Mswadata kabisa mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba tutakuwa na mjadala komavu hapa studioni kuhusiana na siasa za uongozi wa vijana ifikapo mwaka wa 2027. Tayari vijana ambao ni viongozi wa sasa wameshawasili hapa studioni, na ambapo tutakuwa tunajadili kuhusiana na swala hili nyeti ambalo litafanya uamuzi ama maamuzi yatatokana na vijana wa kizazi cha Gen Z. Na tayari vyama vya kisiasa vimeanza kujipanga ili kunyakua kura ya Gen Z. Na siku ya Jumamosi chama cha ODM kilikuwa kimezindua Young Captains Chapter mwaka 2025, na lengo likiwa ni kuwasajili vijana kwa wingi zaidi. Katika kikao hicho Gen Z walishauriwa kutokubali dhana kwamba Gen Z hawana viongozi wao, na hili ndio namna ambayo baadhi ya vigogo ambao wamekuwepo katika siasa kwa miaka na mikaka wanatumia ili kuweza kugawanya kura hii ifikapo mwaka 2027. Karibu kwenye mjadala mtazamaji, na nitakuwa na wakaribisha hadhira ambao tayari wameshafika hapa, na kila mmoja atakuwa anatoa hoja yake kuhusiana na siasa na mwelekeo wa taifa hili. Na nitaanza na swali la kwanza, na ningependa tu wataweza kujitambulisha kipindi ambacho atakuwa wanazungumza, na nitaanza na kaka huyu hapa ambaye amevalia kofia. Labda kaka, swali langu kuhusiana na jinsi hali ilivyo kwa sasa, kwa sababu si mara ya kwanza kumekuwepo na maandamano ya vizazi ya Gen Z. Na ikumbukwe kwamba baada ya mwaka 2022 kumeshuhudiwa maandamano kadha wa kadha, na pia mrengo wa upinzani ulikuwa ukifanya maandamano ili kupinga serikali ama utawala wa serikali wa sasa. Labda kaka, ningeanza na wewe ambaye uko hapa, na swali langu la kwanza, naarifiwa kwamba utoe kwanza kofia, manake kidogo kuna giza. Na swali langu la kwanza ni uwepo wa vijana katika vyama vya kisiasa itaharibu namna gani kura ya Gen Z kuwekwa katika kikapu mmoja ifikapo mwaka 2027?
Yes, asante sana Bwana Kirobi. Nashukuru kwa hii fursa kufika mahali hapa. Kwa majina naitwa Steven Musomi Katua.
Naam.
Mimi ni kiongozi wa vijana pande za Kitui West, Kawi Ward na nawania kiti cha MCA come 2027. Swala la vijana, ningependa kusema ya kwamba sisi vijana tuko na mtazamo wetu, tuko na misimamo yetu thabiti, na hakuna viongozi ambao wanafaa kujihusisha na mambo ya vijana. Tumekuwa tukiona ya kwamba hakuna kiongozi ambaye amekuwa akipigania maslahi ya vijana. Vijana wetu wamekuwa wamekosa kazi, vijana wetu wamekosa mwelekeo, kwa maana hawapewi nafasi za kwanza katika uongozi wetu wa kitaifa na pia katika county governments. So ningependa kusema ya kwamba wale viongozi ambao wanajitokeza kwa sasa ili kuhijack the focus of the Gen Zs, hatutawapea nafasi kamwe, kwa maana sisi vijana tuko na mwelekeo wetu na tutapigania haki zetu mpaka dakika ya mwisho. Yes.
Lakini manake wewe ni kiongozi ambaye unataka kura ya uwakilishi wa wadi, na natumai kwamba utaenda as independent ama utachagua chama.
Wacha niseme ya kwamba mambo na chama, nitatafuta chama ambacho kinastahili, ambacho nitasimama nacho ili nifikie lengo la kuwa MCA Kawi Ward.
Naam.
Yes.
Kaka.
Kwa jina mimi naitwa Livingstone Sande, ama jina mtaa Sande Governor. Na mimi ni Vice President Bunge la Wananchi Westlands. Na mimi nataka kusema ni hivi. Mambo ya vyama kuanza kufight mambo ya vijana, si hatutakubaliana nayo kabisa. Because ukiangalia vijana hawana leaders. Ukiangalia Gen Z hawana leaders, wako tribeless. Na ile kitu nataka kusema ni hivi. Ukiangalia hizi vyama zimekuwa, si hata zijakuwa, zimekuwa. Na ukiangalia hizi vyama ukiziangalia, wamezidi wale viongozi ni wale wale. Tangu zianze viongozi wamekuwa tu ni wale wale. So sasa ndio wameona vijana wanapigania because vijana wameshaanza kujijua, ndio wanaanza kuingia katikati ya vijana ndio hao wafaidike. So si kama vijana hatuwezi kubaliana kitu kama hiyo.
Because sisi ule uongozi tunasema, hatujasema nani tunamtaka, but sisi tunataka uongozi bora.
Ukaitwa katika chama cha ODM kwa sasa, wewe kama kiongozi katika bunge la mwananchi, utakubali kujiunga na chama hicho ikiwa ni chama cha ODM ama chama cha UDA?
Nitajiunga nayo, lazima nitajiunga nayo, lazima nitajiunga nayo. Because hii mambo ya vyama tulipigania. Si hii mambo ya vyama ilikuja bure. Lakini tutahakikisha kwa hiyo vyama mambo ya vijana ijadiliwe. Lazima tuongea kwa hizo mambo ya vijana pale kwa hizo mavyama. Lazima tutahakikisha mambo ya vijana iwekwe kipaumbele. Because tukisema hatapigania kwa mambo ile zile mavyama, then tutakuwa tunawapea loophole ya kuingia. Na hii mambo ya vyama ni zile tulipigania. So lazima ile nataka kuhimiza vijana, lazima tuingize kwa hizo chama. Na tukiingia kwa hizo chama pia lazima tupige kelele. Tusikizwe. Because tukisema tusiingie kwa hizi mavyama pia basi bado wenyewe atarudi, ama sisi vijana bado tutaform chama na wale wengine watasema basi ile chama imeformiwa na vijana tutaingia because ni chama. Si naambia vijana kwa hizo mavyama ametengeneza tuingie ndani. Kama ziko na ukabila, kama kuna chama kingine iliformiwa jana, nimeona kwa mtandao ni mama ndio sijui nini, kijana ndio nini na nini, nini ndio nini na nini. Lazima tutaingia pale tuwakataze, hapana, hii haiwezekani. Because vyama ni ya watu. But sasa hivi vyama ukiangalia, vyama za Kenya zimetengenezwa, zingine za kiukabila, zingine za familia, zingine hata hazina nini yote ile ya kusaidia vijana. So ile tunaambia vijana, kama chama yote imetengenezwa kwa mnajili ya ukabila ama ya kifamilia, tuingie pale na tuwakataze. Ama sisi wenyewe vijana tuform chama yetu ile inaongea kwa niaba ya vijana, lakini bado kuna wale vijana watasema hapana, ile ni cha. So mimi nasema ni vijana venye tuko hivi, tuingie kwa mavyama. Mahali popote penye wataingia hawa wazee tuingie. Hata kama ni kwa media wataingia, tuwaingie. Tuingie ndani yao. Hata kama ni kwa polisi wataingia, tuingie. Ndio tu fight, because uongozi bora sio presidents peke yake. Hata ukiangalia security sector, hata ukiangalia njia zozote, uongozi ni uongozi mbaya. But sasa sisi vijana wanasema sisi tunahitaji uongozi bora. Wewe ukipewa kazi, fanya hiyo kazi kulingana na umepewa. Mahali popote penye uko, fanya kazi na uwajibike. That's why tunasema mahali popote, hata kama ni kwa choo tunaingia, tunaingia nao. Tufaitie pale.
Naam. Dada.
Asante sana Bwana Paul. Jina yangu ni Christabel Ndia. Mi ndio lead coordinator kwa Gen Z Talk. So kwa hii mada ya leo mi nitasema mambo na chama, sisi vijana ndio tunataka mabadiliko. Na ukiangalia chama tukiweka kama sisi vijana, kuna pahali inaleta kama age, lazima tukue nao wazee. So kama sisi tunataka change, tuingie kwa hizo chama, tupate hizo tukitaka kubadilisha hii nchi lazima tukue kwa hiyo kiti. So hadi kama unaingia ODM, ingia, lakini wakupe hiyo kiti. Kama ni MCA, pewa. Kama ni MP, pewa. Hatuna shida. Ingia hiyo chama, cause hadi kuangalia kufungua chama ni pesa mingi. Ni pesa mingi. But kama ni opportunity, not si kila kitu yenye wazee wanaleta tunafaa tupinge. Unakaa chini unafikiria, cause ni sisi tunataka change. Hatuwezi sema tutaingia kwa hizi chama kwa sababu ni ya wazee. Ingia, lakini muhakikishe mko na representation. Na hii mambo tunasema tuko leaderless. Hata jehanamu kuna viongozi wao. Shetani ni kiongozi huko. Wakati wa maandamano tulisema tuko tribeless, tuko leaderless, lakini wakati wa cabinet hatukuwa na mtu alisimama. Tungesimama tuko na kiongozi, tungekuwa na CS, vijana wangeonekana. Lakini ya mambo ya leaderless, kama kuna vijana wako na hiyo uwezo, wacha tuwape opportunity. Kwa hiyo hatuwezi sema tuko leaderless na kuna viongozi wakipewa hizo viti watazifanya vizuri. So mimi nasema kama ni chama ingieni, cause kuacha sisi vijana hatuna hizo pesa za kufungua hizo chama. Lakini kama ODM wamesema ingieni, ingia na useme mimi nataka kusimama MP Roysambu, kama watakupea hiyo ticket, ingia bunge na ufanye change, because kenye tunataka ni change, si mambo na kubishana ati vijana chama nini. Ingia na ufanye change. That is, hiyo ndio maoni yangu ya sahi.
Naam.
Asante sana kwa majina, naitwa Musungu na Nyaha.
Mzungu, nakubaliana na kile ambacho kiongozi ametaja hapo?
Ndiye ni mmoja wetu kwa uongozi wa Gen Z Taifa Talk, mimi ndo mwenyekiti.
Naam.
Na mimi nakubaliana na mambo ambayo amesema kwa ushirikiano wa vijana kwa mambo ya kisiasa kwa vyama. Na Kama vijana bado wenye unasema kulingana na ile maandamano ama venye vijana wamejieleza kutokea last year mpaka saa hizi, tuwezi sema sisi ni watu wenye hatuna mwelekeo, juu lazima tukuwe na mwelekeo ambao utatusaidia kujieleza. Na kisiasa katika hii nchi ama duniani kote, ile njia ya vijana wanaweza tumia kujieleza ama mtu yeyote ni kuwa katika ule mrengo wa kisiasa ama kuwa katika chama cha kisiasa. Chama huwa kinakuwa ni ile system ya meza yenye unaweza jipata uko kwa meza na una engage kuhusu mambo yenye inahusu nchi. So kwangu kama mwenyekiti wa Gen Z Taifa Talk, tumeongea na vijana kadhaa na vijana pia wanatupea mwelekeo. Kuna wale vijana wanasema hapana, sisi tusiende kwa zile vyama zenye zimekuwepo, sisi tusiende kwa zile vyama zenye ziko dominated na wazee. Sisi yafaa tukuwe na chama yetu. Vile vile tukitumia ile kuangalia venye pia kumekuwa na zile vyama zenye zinapelekwa na wamama, kuna zile vyama zenye zimekuwa zinapelekwa na wale washirikiano wa biashara. So vijana pia yafaa tukuwe na ile uwezo yenye tunaweza tengeneza chama chetu, hata kama kuna ule mwelekeo unapeana na kwa kikatiba ukisema kuwa chama hakiwezi kuwa na vijana peke yao, yafaa kikuwe kinajumuisha watu wenye wako na miaka zote. So sisi tulikuwa na chama chetu yenye tuna control, inamaanisha tutaleta on board wale wazee wenye tunaona ni wazee wenye they share the same mind that we have. Tunawaleta on board, wanatupea guidance, wanatupea advisory needs, na bado wanakuwa kama patrons. But sisi tunakuwa wale watu ambao tunapeana the final the opinions ama zile the needed conclusions with regards kwa ile chama ama mwelekeo wa vijana katika uongozi wa nchi.
Na je, unahisi wazee ambao ama society kigeneral ina believe kwamba kuna uongozi wa vijana?
Ya society na believe. Mimi kitu nimeona pia hata tukiwa mtaani pia unapata ukipatana na mzee, kuna wale wazee bado wanafurahia ile mambo yenye vijana wa Gen Z, hii vuguvugu la Gen Z venye inafanya. Ina operate kama a pressure group to the government. Na wazee pia wanafurahia. Ukipatana na wazee wanakuambia now it is your time. Ni time yenu nyinyi, make sure you are at the decision making tables. You are able to bargain for the community. So mimi kitu naona ni wazee pia wako ready kusupport vijana, na vijana wajitokeze wapate hiyo support yenye wazee wako ready kuwapea. Yes.
Naam, kaka yule amevaa nyeupe.
Kwa majina yangu naitwa Brian Gitari, secretary wa Gen Z Taifa Talk. Kwa maoni yangu naona kwamba Gen Z wenyewe hawana plan. Gen Z wenyewe hawana direction. Gen Z wenyewe wakitokea maandamano, hapo ndipo wana unite. Lakini ikikuja kwa mambo na kupigania viti ama kuunga chama, Gen Z wamegawanyika. Kama unavyoona, for example, jana niliona Rigathi Gachagua wamesema waungane na kina Martha Karua na wako na lineup yao. Kwa hiyo lineup hakuna kijana hadi mmoja. Wewe ukijoin hapo kama kijana utakuwa under their control. Kwa hivyo hautaweza kuweza kufika pale katika ile meza, kile ambacho wana discuss hautaweza kufika hapo kama kijana. Kwa maoni yangu naona vijana wasijoin hizi parties because parties wanataka tu numbers, hakuna kitu ingine wanataka. Wanataka tu kutumia the wave of Gen Zs ili wainuke. Mi ningeurge tu vijana, kama sisi Gen Z Taifa Talk tuko katika mikakati ya kuunda chama cha Gen Z, a political party. Hata kama ni expensive, tunaleta vijana on board. Tunafikiria jinsi ambavyo tutaunda chama chetu kama vijana. Because ukienda pale unaona kama mtu kama Kasmuel. Kasmuel alishamezwa na system ya ODM. Hana sauti pale. Yeye alienda tu akazimiwa hapo. Kwa hivyo vijana wakijoin hizi parties watakuwa wamekandamizwa na hawa wazee. Watakuwa wamekandamizwa na wale ambao wamekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu. Kwa maoni yangu, Gen Zs na youths wasiende katika hivi vyama. Wakienda katika hivi vyama hawataweza kufika pale mezani kuongelea mambo ambavyo Gen Zs wana face. Hiyo ni maoni yangu, kwa sababu hata ukiona lineups za 2027 kwa campaigns, hakuna kijana ameitwa akaulizwa, wewe opinion yako hapa ni gani?
Wewe unaona kama Matiang'i ataweza hapa, unaona kama huyu ataweza kwa hii lineup, hawajaitwa katika mezani kwa sababu wamekandamizwa, wamenyamazishwa huko ndani. Ndio maana nyota yao ama ile light yao itazimiwa pale katika vile vyama. Lakini tukiungana kama Gen Zs, huyu atakuja aseme huyu naona afanye hapa, mimi naona nifanye hapa. Unajua Gen Z sahii wamekuwa united. Kwa hivyo watakuja wakuwe mature katika ulingo wa siasa, na kwa hiyo maturity wataweza kusema vile ambavyo watakavyo. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ninaona wasiende katika hivi vyama. Naam.
Na kuna uwezekano mkubwa kwamba baadhi ya vyama vya kisiasa vikawaunga mkono vijana ambao watataka kusimama viti vya MP na wengine wawakilishi wa wadi, the MCAs.
For me naona kuna njia ambavyo kama kutakuwa, kama ni Gen Zs waende na MOUs zao, waunde MOUs zao, waende katika mezani waseme this is our minimum, this is what we will agree. Kama tutajoin hivi vyama zetu, this is our minimum of what we want as the Gen Zs. Lakini wakienda hivyo tu watapata kukandamizwa na hawa watu katika hivyo vyama.
Dada, sijui kama unakubaliana na kile ambacho yule kaka ametaja pale.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina naitwa Wandera Scovia. Yeah, hata mimi nitasema jinsi alivyosema. Gen Z wasije kuharakisha kujiunga na hivyo vyama ambavyo viko saizi
Ako na mic.
kwa sababu wanasema.
Naam, naarifiwa ubadilishe handheld kidogo, ni kama usikiki. Naam, mpe hiyo nyingine. Naam.
Yes, asante sana. Jinsi nilivyokuwa nimesema naitwa Wandera Scovia. Yeah, so nitamuunga mkono nikisema Gen Z wasije kuharakisha kujiunga katika vyama ambavyo viko saizi, ambavyo tunavisema ni vya wazee ama tulikuwa tukivipinga, kwa sababu wakienda huko watafanywa vibaraka, manake hivi vyama ambavyo viko hapa saizi ni wanaelewa ni nini hiki Gen Z wanakikosa. Wanasema pengine rasilimali, ama wanasema Gen Z akifika huko ataanza kufikiria mahitaji yake ya kibinafsi, na akipewa hicho kitu ambacho anakikosa atakuja kusahau malengo yale ambayo yalikuwa ya maana ama ya kwanza ya jamii mzima ya Gen Z. So wasije wakasema hawana rasilimali. Hiyo si kitu ya kusema kuwazuia kukosa kuunda vyama vyao. Kuna uwezekano wakuwe na udhabiti, waanzishe vyama vyao, na hata jamii iko tayari kuwaunga mkono, so wasiogope. Yeah, maanake wakienda huko, tuseme tuna viongozi watano, kila mtu aende katika chama tofauti tofauti, hizo kura baadaye zitakuja kugawanyika na hawatapata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Yeah.
Kumaanisha kuna uwezekano wa kura ya Gen Z kugawanywa 2027.
Kuna uwezekano, yeah.
Naam. Kaka.
Shukran sana, shukran sana Paul. Kwa majina naitwa Nicholas Galgalo. Mimi ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi la Jeevanjee. Kwanza, kwa muda mrefu vijana wamekuwa wakisema, wazee wamekuwa wakisema tuko na vijana, lakini vijana wamejitokeza na wakasema kwa sasa pia sisi vijana tuko na wazee. Na sasa hawa vijana ambao wanasema tuko na wazee wamejipanga. Kwa maoni yangu, hawa vijana hawajajipanga, kwa sababu vijana nakumbuka sana wakienda maandamano ya June last year, mambo zao zilikuwa within the principles ya 2010 constitution, mambo za inclusivity, mambo za kuhakikisha vijana wako in the center of governance, mambo za respect to the rule of law, mambo za devolution na mambo za resuscitation of the economy. Lakini baada ya kufika pale barabarani street, vijana wanaanza kubadilisha mwenendo ambao walikuwa wanataka za principles of the 2010 constitution. Kukakuwa na watu wanasema mtu lazima aondoke. Kuondoka si shida, but hao vijana wajajipanga. Huyu akiondoka ni nani ataingia? Na hao vijana hata mtu aondoke na wapewe hiyo capacity ya kuongoza, wako na structure ile ya kuongoza. Kiongozi wao ni nani? Ile kitu ambayo Gen Z wanafanyia serikali ni kama wewe upewe mtihani Alafu unaambiwa jibu hii mtihani lakini funga macho. It cannot happen. Haiwezekani. So hii mambo ya Gen Z, hii Gen Z tumejua kuwa every Gen Z, lazima tuseme ukweli, hii Gen Z ni tribal. Because ikifika hata tunaelekea, unaona kina Gen Z wanasema huyu ni kiongozi wetu, huyu ni kiongozi wetu, on tribal balkanization. So hizi mambo za Gen Z, ile kitu na kuhakikishia Paul, hii ni upepo ambayo inapita, ni jina tu ambayo inatumika na cartels na cabals ambao watu walikuwa wameteka nyara Kenya. Ni kitu ambayo inatumika na commercial activists kuhakikisha kuwa wanapata pesa kutoka pale Western Forces. Gen Zs I exist. Gen Zs is a tribal regal, ni jina tu ambayo imejificha ndani ya ukabila. Na ile kitu na kuhakikisha ni unaona wanasiasa wote wanajitokeza wanataka kujitambulisha na Gen Zs. Ukiangalia watu wa opposition wanasema sisi tuko na vijana, wale wakosa wa serikali wanasema sisi tuko na vijana. Vijana wamehangaika, hakuna mahali kitu wanataka. During maandamano kuna msichana mmoja Gen Zs aliulizwa swali na mwanahabari, wewe ni nini unataka? Toa maoni. Akasema, sisi tunataka huyu Kasongo aondoke tufanye vitu zetu. Really? Ni nini hizo unataka kufanya? So hizi vitu I can assure you it is a temporary thing na itaondoka na hakuna mahali inaelekea. Shukran.
Naam, hoja nzito sana hapo. Kaka, sijui kama unaunga mkono kile ambacho ndugu amesema pale ama una maoni tofauti.
Kwanza acha kwanza niseme jina yangu nijiintroduce. Kwa majina naitwa Wanjala Silas, ukitaka unaweza niita daktari. Mimi ni intern doctor na nina interest sana katika masuala ya vijana. Na kwanza nakubaliana na ndugu yangu hapa. Kuna methali kadha wa kadha, wacha niseme mwenda tenzi, mwenda parliament na streets, marejeo ni chama. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Gen Z. Na hakika mambo ambayo tunaona ni maajabu ya Gen Z. Ukiangalia venye hii mambo inaenda, hata kina Ruto, President William Ruto, akina Sifuna, akina Raila Amolo Odinga, wote walikuwa vijana wakati waliunda zile party. Na walikuwa na zile mbio mbio tu kama venye tunaona saizi, wakaunda party. So sisi hapa kizazi tumetokea tukasema, wengine hatutaki kujoin hizo parties, tunaona hawa ni kama wanatuchanganya. Lakini let me tell you, wacha tujiulize tu. So tuseme party iundwe saizi, Gen Z itwe, okay, kuna example. Mwenzetu Morara Kebaso aliunda Inject Party, lakini kama hiyo party imekuwa injected na pathogen saizi iko sick. Sasa hiyo ni example tu moja, party yenye Gen Z mwenzetu aliunda, hatutaki kuingia huko, tunaona iko rudderless, na sisi tunaimba partyless, sijui leaderless. Party moja yenye tumeunda iko rudderless, hakuna mali inaenda. Sasa and let me tell you, hakuna kitu tofauti inaendelea ku happen 2027, kwa sababu hawa wenye wamejiestablish ndio watakuwa tu hapo. Hatuna ile misuli ya kusustain such thing yenye hiyo leadership yenye inahitajika, kwa sababu sisi tunaangalia vitu temporary. Oh, mara sijui nani must go, venye ndugu yangu amesema, sijui nani must do what, lakini nani abaki basi? Nani abaki kuongoza? Nani abaki kutuelekeza? Unajua, wacha nitumie mifano katika Biblia takatifu. Kulikuwa na baada ya uongozi wa mfalme very wise Solomoni, hata kama alikuwa na wake wengi lakini alikuwa very wise. Kulikuja kijana wake ambaye alifaa kurithi Israeli mzima, anaitwa Rehoboam. Sasa huyu Rehoboam babake alikuwa ameweka sheria kadha wa kadha ambazo ziliwabanikiza Wanaisraeli.
Naam.
Alafu kukatokea akaenda wa kwanza akapata wasia kutoka kwa wazee. Wazee akamwambia, hey, we kijana, hebu fanya hivi, punguza mizigo kadha wa kadha, punguza taxes hivi kwa watu. Basi kijana akusikia akasema, wacha ni consult majenzi wenzangu nisikie wanasemaje. Wale majenzi wakamwambia, okay, nimetumia majenzi lakini Bible haijasema majenzi, ni vijana wa rika yake. Wakamwambia, mzee Rehoboam, bana, nakwambia wewe wabanikiza kabisa, endelea endelea kabisa kuwekelea. Nataka kusema nini? Kuna advices zenye tunajipea zenye zinataka kutucomfort tu, lakini ukweli wa mambo ni at long last lazima tutaingia kwa hizi parties. Unaona Kasmuel alitorokea huko, naona saizi anavuna kuvuna. Na ninajua kuna wenye hapo hivi hata wanataka kuingia huko ndio wavune. Wanataka kuvuna kwa hizi parties. Na by the way, ikifika tu 2027 hapo June utasikia watu wote, kila mtu ako kwa hiyo parties.
Na actually Gen Z ni kama tutagawanyika tu. Imekuwa kama upepo tu. Na tutagawanyika into different, actually watu wameanza kuingia DCP, wanasema sisi ni wa Mount Kenya, sijui sisi ni wa nini. Wengine huko wanasema tunataka Western ikuwe represented. Why? Kwa sababu sisi tumeona already tuko divided, hata tuko rudderless, hatukuwa tunajua tunataka nini. So meaning if this thing was, hii kitu kama ingekuwa ya kuleta mabadiliko yenye tunataka, tungekuwa na kiongozi ambaye anatuongoza. Ni kama sasa ukuwe na kondoo ambao hata Yesu aliotazama watu wakaona, ni kondoo hawana kiongozi. Utakaje bila kiongozi? Lazima tukuwe na kiongozi. Sasa katika familia kuna baba ambaye anatuongoza. Katika nchi tuko na rais ambaye anatuongoza. Kila mahali penye tuko lazima kuwe na kiongozi. Katika companies kuna CEO, lazima atoe direction. Gen Z hii ya leaderless. Leaderless imetokea wapi? What's it, tuna invent nini? Anyway, sawa.
Tulisikia pale nyuma alafu nirejea hapa.
Thank you. Thank you, Bwana Paul.
Naam.
Kwa majina naitwa Bernard Lime, Spika wa Bunge la Mwananchi Westland. Kulingana na suala lako kwamba vyama vya kisiasa vita affect namna gani upigaji kura wa Gen Z. Kitu ya kwanza, nimekuwa na mikutano sana na hawa Gen Z katika Bunge la Mwananchi. Naweka pamoja, naambia hawa lost generation, mkae tusikize, tunataka tujue hawa Gen Z wako na agenda gani na wako na mipangilio gani. Nimegundua wanagongana hivi tu, hawaelewani kwa platform hiyo. Kitu ya kwanza, vyama vya kisiasa ndio vikuja Kenya, kuna watu waliumia. Ukiangalia kama mtu Kenneth Matiba alienda kaburini kama ako paralyzed because alipigania mambo kuwa na vyama mingi. So hizo vyama ndio zilikuanza kufanya kwamba watu waanze kuwa na sauti. Huwa siendani sana na policies za ODM, but wakati mwingine mkala muwe na haki umpe. ODM huwa inapeana hiyo nafasi kwa vijana sana. Only that ni chama ya nani? Hiyo ndio swali inabaki kwa hivi vyama wakati vinatengenezwa vinapatikana kwamba vina mwenyewe. But nimeona kwamba vijana kwa ODM, mtu kama Sifuna, yes, as much as ni Secretary General, katiba inamruhusu ifanye ABC, lakini ana speak mind zake. Anaongea kama yeye kama Sifuna. Unaona? So vijana ni lazima tu tuingie kwa hizo vyama, utoe sauti yako kama uko kwa chama. Nitakupatia mfano sana.
Lakini kuna pendekezo ambayo kaka alikuwa ametoa hapa akisema kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza vyama vya vijana, the Gen Z led political parties.
Nitarudi kwa kisasi ya Gen Z. Gen Z imekuja mpaka mwanasiasa yote hapa ambaye hapa ni lost generation anajiita Gen Z. Gen Z ni umri gani? So katiba itawaruhusu? Hiyo ndio swali. Katiba inasema nini kuhusu kuunda chama? Watanielezea, mimi si msomaji wa sheria, mimi sijasomea sheria. But turudi kwa mambo ya Gen Z na vyama. Vyama, yes, as much as viko na ile utaratibu wa kusema kwamba tuko na kitengo ya vijana, itabidi kwamba uamuzi utoke tu kwa hawa viongozi. Kila kitu inafanyikana kwamba hawa viongozi waseme hawa vijana watakuwa tu ni rubber stamp. But at the end of the day, vijana hakuna vile tunaweza ita kwamba sisi we are leaderless. Nitakupatia mfano hata hizi mangi zinaitwa kwa msitu hizi. Ziko na kiongozi. Siafu tu ziko na kiongozi. Hakuna vile unaweza sema tu sisi tuko tu, yani tuko tu group tu, hatuna mwelekeo. Jambo lingine, wakati Gen Z walianza mambo yao, walikuwa na lengo yao moja. Lengo walianza kwamba hatutaki financial bill. Hapo ndio walianzia. All of a sudden vitu mingi vikaanza kuingilia. Wakati unapoteza tu focus kwa mambo yako, uanze kuingiza vitu mingi, utapoteza mwelekeo. Utakosa agenda. Kwamba wakati sasa unaleta hii, unaingiza hii, unaingiza hii, haitakosa na mwelekeo mzuri. But at the end of the day 2027, hawa Gen Z bila kuficha watakuwa wamemezwa tu na hii vyama vyote. Wakati unaangalia kama Central, kama hutaimba wimbo wa Gachagua, then utapotea. Utapotea hata kama ni Gen Z because atakuwhip. Kama ukienda kama Nyanza KODM, kama hutaimba wimbo wa Raila, utakuwa tu whip na hiyo KODM. Ukienda Western saizi, Western inakuanga confused kidogo, lakini saizi sijui wanaanza kusikiza wimbo wanatembea, I don't know. If usipopata hapo utapata kwamba umepotelea tu ha. So Gen Z kila ambacho kinaweza msaidia kama mkitaka mzuri. Ingieni kwa hizo nafasi mchukue vyama. And I'm happy kijana amesema hapo kama anasimama MCA. Ingia kwa hiyo position, ulete hiyo change yenye unataka ifanyike. Hiyo change yenye unataka haitafanyika kama uko tu sisi tuna move tu tunakuja, hapana. Ni lazima uingie kwa chama, pigania hiyo nafasi, and upigania kama wewe ni MCA, ni mabadiliko gani unataka kuleta. And I've seen very, very many youth wenye wanaingia kwa position, wale ambao wako tu na ule mwito kwamba wanataka kusaidia. They bring change. Nitakupatia kijana mmoja Ambapo kwa sababu ya watu wanafanyanga uamuzi wao bila vijana alitolewa. Mimi huwa nashukuru sana kijana ambaye anaitwa Ababu Namwamba. Wakati aliingia kwa sports, he brought some life in sports. Lakini all of a sudden kwa sababu watu wanafanya wanasiasa wanataka kufanya mambo yao, aliweka kando. Wanaleta mtu sports mwenye hata ajui sports inaenda namna gani. Angalia mtu kama Babu na nani Sifuna, kwa ODM is doing good. Amepeleka hii chama katika level nyingine yenye inastahili, lakini kwa sababu watu wanataka kufanya mambo yao, yao wanasema kwamba huyu ni kijana atakaka. So kijana, wekeni sauti kwa vyama.
Naam.
Ingieni kwa hizo vyama. Msikae nje, mkikaa nje hawa wazee watammeza tu. Na saa hizo wamekuja na ujanja, wanajua kwamba mko wengi. Vijana wako wengi sana, vijana wako wengi. Lakini wanasiasa kwa sababu wanataka kutumia hiyo namba, waingie kwa opposition, waendelee tu hiyo mambo ya. Na uuliza hawa vijana, wataanza kuambia unajua vile tunaangalia, tunataka maybe tunataka to replace Ruto na Matiang'i. Matiang'i ambaye si Gen Z. Si Ruto ya ni ile ambaye amekuwa akiendeleza hii mambo. Tunataka tu replace na Natembeya. Natembeya amekuwa tu kwa system zote tu. Tunataka tu replace na Oparanya. Oparanya amekuwa tu kwa hii systems. Lakini please vijana, ingieni kwa vyama, mu exercise mambo yenu.
Naam.
Tulazimishe. Lazimishe.
Kaka. Simama tu.
Asante kwa wakati huu Bwana Paul. Kwa majina naitwa Victor, naibu mwenyekiti SET Kenya. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kwanza uanzilishi wa hivi vitu vyote ilitokea kwa sababu kulikuwa na gap kati ya perspective ya vijana na pia perspective ya wale tunaita the old guards. Yeah, kuna methali fulani wasema kwamba ukiona vielea ujue vimeumbwa.
Nimeumbwa.
Kwa hivyo visivyoelea kumaanisha kuna matatizo katika uumbaji huo. Kwa hivyo wakati watu vijana tuenda protest na kufanya hizi vitu zote, motivation yetu ni gani kuwa kwa hizo positions? Are we really in for the change ama tu for the rewards ambazo zinakuja huko? That is why unapata most people nowadays, biashara mingi, kampuni nyingi hawatrust vijana kwa sababu wanajua they are only there for the vibes and the pleasure and the rewards ambazo ziko huko, si really bringing the change. So kwa hivyo after people wameingia in these positions, are you sure will it be mentorship to governance ama will it be mentorship to leadership ama itakuwa tu absorption into the old systems ambazo they thrive on rewarding their friends, rewarding their peers and age and not competence jinsi inavyofaa kuwa. Kwa hivyo lazima tu tuwe na mabadiliko ya msimamo ili tukifight for a change tusiende kuabsorbed na the same systems ambazo tulikuwa tunazifight. Yeah.
Naam. Hoja nzito sana hapo kaka.
Asante sana Bwana Paul. Mimi naitwa Ngoge Ndung'u. Mimi ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi pale headquarter Jeevanjee, na pia mimi ni mwanachama wa Kenya Patriots Party KPP. Nianze na hii hoja ya vijana. Vijana wanajijua, ila hawa viongozi wa kisiasa ambao baadhi yao walianza siasa zao wakiwa vijana wadogo sana, ndio wamekuja wamewaingilia, ndio wanawatawanya kwa misingi ya kikabila. Nao vijana they are their own enemies. Wao ndio adui wao kwa wao, sababu wakitokea pale kwa barabara walikuwa wanasema we need good governance, the issue of corruption na to put the government into check, yaani kuangalia ile vile serikali ilikuwa inafanya kazi. Lakini hapa nyuma wamekuja wametawanywa, wengine tumeona wakilipwa wanaenda kuharibu biashara, ili hali pia wao ni vijana na wao ndio wanasema hatuna nafasi za ajira. Pale ambao biashara zilienda kuharibiwa, kuna baadhi walikuwa wameajiriwa pale, lakini after sasa zimeharibiwa, hao kazi hawana tena, na hao vijana walikuwa wametokea wakisema sisi hatuna ajira. Kwa hoja ya chama, tuseme tu ukweli, the drivers are the same, it is only that they only change capes from time immemorial. Na nikifafanua nataka kusema hizi chama zote unaona ni zile zilitoka KANU, ikakuja NARC, ikakuja ODM, Sasa tuko DCP na zingine PNU zote. Hapa hakuna ati chama mpya. Sababu ukiangalia wale mwenye kiongozi wa ODM saa hii alikuwa KANU. Mwenye kiongozi wa DCP alikuwa KANU. Na tuache kujidanganya. Kama if we are aspiring for change, lazima hizi system zote na hawa watu wote ambao tuliachiwa na wale waanzilishi wa hii nchi tuwaondoe, tuwaweke kando, ili nao vijana wakuje pamoja wajaribu kufanya hoja zao na njia zao ili walete manufaa katika nchi ya Kenya. Lakini kama tutaendelea hivi, hata kutaendelea kuwa gumu zaidi tukiendelea hapa mbele, Bwana Paul. Kwa hivyo kama vijana, kama wanataka uongozi wa hii nchi, waache kuambiwa hawawezi. Angalia mtu kama Kalonzo Musyoka aliingia kwa serikali akiwa na 31 years. Musalia Mudavadi 28 years. William Ruto, mwangalie mahali aliingilia katika siasa. Na hao wote wengine ambao saa hii ni viongozi katika hii nchi. Hawa watu wanaitwa Gen Z ama youth wanaweza leta mabadiliko. Lakini vile viongozi wameanza kuwatawanya wakiwaambia you can't, nyinyi hamwezi, nyinyi hamwezi. Ndio unaona sasa wameanza kugawanyishwa na misingi ya kikabila na misingi ile ya vyama. Unaambiwa wewe enda ODM, ili hali tunajua ukienda pale, hata saa hii ukitembea kwangu, si wewe utakuja kuniambia chenye nakupikia kwa nyumba yangu, ama si wewe utakuja kusema chenye mimi nitafanya kwa nyumba yangu. Utakuja nikupange. Wewe ukienda ODM jua umeenda kupangwa, sababu hiyo chama iko na mwenyewe. Ukienda DCP unaenda kupangwa. Ukienda chama kama Wiper unaenda kupangwa, na hapo utulie. Na mimi nataka kuambia vijana, kama hamutajitosa katika kinyang'anyiro mwaka 2027, nao sitaki tufike mahali ati 2028 2029 hapo tuanze tena kusema mwenye atachaguliwa so and so must go. Ni kama uchukue ID yako, uchukue kura yako, tuende mwenye unaona ni mzuri, na youth wasimame na youth wenzao, sababu huwezi kutuambia unataka mabadiliko, lakini kijana akisimama anakuambia ni kweli mimi sina pesa ya handout, wewe hutaki kumpea kura, wewe hutaki kumchagua sababu ni maskini, sababu vijana wengi hawana pesa kusema ukweli. Hii pesa ya handout, hii pesa ya kuhonga hawana. Lakini ukisikiza huyo mtu na manifesto yake, ukisikiza huyo mtu venye anakuambia mimi mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya vile, nitaleta hii na hii, huyo mtu na hata akudanganya, anakuambia tu kweli. Kama mnataka hii barabara, hii ni ya national government. Kama mnataka hii, hii ni county government. Si kama wao wanasiasa wetu tumewazoea. Wanatuambia tutaleta stima, tutaleta maji, tutaleta barabara, ili hali hiyo barabara after kuchaguliwa sasa ukienda kumuuliza, mheshimiwa, ulituambia hii barabara itakuja, anakuambia this is the work of national government.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni vigumu vijana kuunga mkono vijana wenzao.
Hiyo ndio kitu ile tuko nayo gumu zaidi, sababu hawaamini. Alafu we have this culture of handout. We were raised and we are reared and raised in culture of handout. Yaani lazima upate kitu ndio unipee kitu.
Ndio upatiwe kitu.
Yes.
Kaka.
Shukran Paul, kwa majina ni Jesse Wanyere, kiongozi wa vijana upande wa Thika. Nitaanzia na hiyo jambo la chama. Kuwa naweza sema vijana ni mapema sana tukijiunga katika hizi chama. Hatujui tukielekea mwaka wa 2027 chama ambacho utakuwa ukiingia kitaingia muungano upi. Tutajipata kama ni ODM watajieka katika muungano fulani, wale wataingia DCP wataenda muungano fulani. Utapata hata lengo letu limetawanyika katikati, kwa sababu watu wa DCP watakuwa na kiongozi wao, utapata watu wa ODM wako na kiongozi wao na muungano wao. Pili, hizi vyama ziko na wale nyani nyani tu, ni msitu wanaruka usiku na mchana. DCP nyani wake alitoka katika UDA. Tuangalie hawa watu, ikifika ni uteuaji wa wagombea, vijana tunapoteleanga chini, wanaangalianga rasilimali, wanaangalianga popularity ya mtu. Sisi kama vijana tumetoka shule juzi, hatujapora mali kama wao, hatuna ajira kama wao. So unapata kama mgombeaji wa Thika na amepatana na sitting ambaye ako na ako katika chama moja, kijana anaambiwa kaa chini, kaa kando, tutakupea kazi. Ikifika ni wakati wa kazi, kijana anaambiwa sasa we tulia.
Hizi vyama tusiharakishe kuingia. Lengo letu kama vijana tunafaa tulitimize. Na tusitimize kusema aende tuweke nyani nyingine itufinye kabisa. Ni tuwe tukisema tunaleta huyu si kwa ajili ni mkabila wetu, si kwa ajili ni wa kwetu, kwa sababu hiyo siasa ambayo wazazi wamekuwa nayo sasa inaweza sema ni tired script ya ukabila. Huyu ni kiongozi wetu. Najua kuna watu wa mlima wanasema tunataka huyu. Kuna watu sasa ikifika wanasema Wakisii wanataka Matiang'i wao. Kuna wale wanasema Kalonzo wao. Na hapo katikati ndo utapata ule ako atapenya katikati kwa hilo tu jambo la nimesikia tukisemekana Gen Z hatuna mpango, niseme tunao. Na kutuita tribal ama sisi ni wakabila, hilo ni kosa. Vita ambayo iko nchini si ya ukabila, ni ya nationwide. Wakati HELB imeondolewa, haijaondolewa kabila la Kikuyu, limeondolewa Mkenya yote. Vijana wakati walitokea kupiga finance bill, haikuwa inafinya mtoto wa mlima ama wa Nyanza, ilikuwa inatufinya sisi sote. Na chenye ambacho viongozi umeona wameanza kukimbia kututafuta vijana ni kuona wamejaribu lolote lao lolote, hawawezi. Walijaribu kuja X, hawaja make it. Wamejaribu kushika Kasbel wafikirie ataweza kutuongelesha tuingie mfuko, hawakuweza. Alafu juzi wamejaribu kuleta narrative ya tribal profiling na maandamano ya Sabasaba, vijana wakaimaliza na usiku moja. Na hashtag zikaenea, ukapata Mjaluo amejiita jina ya Mkikuyu. Sasa wako na ile tutaweza aje kushika vijana? Sasa ni sisi kama viongozi wa vyama tuone vile tutawashika. Na niseme hivi kama vijana, kufungua chama hiyo yetu, hiyo ni kama tunataka kutupa wazazi wetu kando. Twahitaji kura zao. Twahitaji kura ya mama na ya baba pale mji. Sasa kitu chenye tutakuwa chama yenye wewe utataka kuingia, enda na akili na MOU kama kijana. Usiende kuwa wa kueneza propaganda, utumike kueneza propaganda. Nisiende niambiwe ingia hii chama, wewe ni utakuwa tu ukipiga kelele huku mjini, alafu at the end ni mimi nitakuwa sasa nikipiga mpira huko kijiji tena. Ni uwe na MOU yako kama kijana, chama ambayo unaingia, lakini lengo lako ni nikiingia hii chama na nisimame na hii chama, the positive change naambilia watu nitaleta ama nitaendelea kukandamiza watu.
Na mtajinasua namna gani katika swala mtego wa ukabila kama Gen Z? Kwa sababu hivyo ndio Kenya imekuwa ikipiga kura kwa miaka na mikaka sasa.
Kwa kweli, na hata hivyo ndo kiongozi ambaye ako katika ama rais alitumia kugawanya watu ili aweze kutawala. Na hilo ndilo anajaribu kuleta sahi. Nilisikia juzi maandamano alisema na ikasemekana ni sisi watu wa mlima. Niulize, wakati Ojwang alipelekwa kuzikwa, ni Wakikuyu walisafiri kwenda kumzika kukaja watu, si Wakikuyu. Kwa hivyo ambacho tunasema sisi tumeungana wote, hata shule pale universities hatupati darasa la Wakikuyu, darasa la Wakale. Hapana, sisi wote tumewekwa darasa moja. Ikifika high school hakuna uniform ya Mkale ama Mjaluo. So haya yote picha ambayo rais na watu wake ama viongozi wote wanajaribu kuleta ukabila, tunafaa vijana sisi hata wale wako hapa tuwaambiane vita yetu it's a national wide battle, si vita ya ukabila. Na ukiona kiongozi wakijaribu kuprofile Wajaluo, sisi na sisi Wakikuyu tunaingia tunasema basi mimi ni Mjaluo, kama vita itakuwa ya Wajaluo wote. Kama vile tuliona juzi, nikaona watu wote wamesema we are Kikuyus cause they walikuwa wanataka kuharibia kabila moja jina, na hayo maneno ndio itatuleta katika vita tusipoangalia.
Naam. Una
Sawa. Naweza tumia hata hii bado ndio nisikie vizuri because hapa sasa kuna
sawa. Naam. Iko sawa tu.
mimi naweza sema ni moja. Acha tu niache tu sasa. Paul, mimi naweza sema ni moja. Unajua hata nimejaribu kuangalia nyuma. Nimeangalia watu wanaongea hata nimeshindwa. Kama mtu anasema ati tangu Gen Z ianze hakuna kitu imeleta. Ati tangu Gen Z mtu ako Kenya, ati tangu Gen Z waanze kufight hakuna matunda.
Sasa yako hapa juu ya nini? Sijui ya maGen Z. Gen Z wangeongea sasa, wangevaa hizi masuti zao na kupiga marangi na kutengeneza hizi vizungu mingi. That's why unaona sasa juu ya Gen Z imefanya sasa tunaweza kuja kwa hii TV47 tuongea juu ya Gen Z, imewapea opportunity mkuje hapa ndani. Hiyo ni number one. Number two, kama ingekuwa Gen Z wamefight, hizi mavyama zingekuwa zina fight kuchukua watu. Ingekuwa ni juu ya Gen Z, ingekuwa hawa wanatembea kwa kila radio station na TV station kuongea juu ya maGen Z. Sasa at least wanaweza toka kwa manyumba, sasa suti zao zinapata kazi. Wanaweza kuja kwa mamedia kuongea, kuleta vizungu mingi juu ya Gen Z. Na kitu kingine nataka kuongeza, hata time ya Mau Mau kulikuwa na watu walikuwa against. Tukifight kuna watu walikuwa against, sasa wana enjoy. Walikuwa tu ni hawa tu bado. Ukikuja multi party kulikuwa na watu walikuwa against. Na sasa wana enjoy ama wana enjoy. Bado ilikuwa tu ni kama hawa. Hata spika wangu wa bunge Solana amekuja kwa against na tuko naye na tulikuwa tuna agree lazima tuongee mambo ya serikali. Sasa William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto, sasa ana enjoy ile serikali saa hii. Hii mambo ya governor inaitwaje, ugatuzi. Alikuwa against. Sasa ana enjoy. So sasa mtu kuja kutuambia ati vijana wako leaderless, hawajui what next. Kwani si hatujasoma? Kama yeye mwenyewe, kama mtu mwenyewe anaweza sema ati Gen Z anasema William Samoei Ruto akienda gani next? Kwani alienda university kufanya nini? Kenya hatuna shortage ya leaders. Hata sasa ukienda university watu wanasoma mambo ya leadership. Kama hujui enda ile university umesomea ama enda secondary umesomea leaders. Hata leo wewe Paul ukitoka bado news itaendelea tu. Tutaenda kuchukua na mwingine na tuweke. That's why tumesema serikali ikiwa mbaya lazima Gen Z tuongee, tukue kwa hiyo space. But ile wakati tunasema tutakuwa tunaongea ati tunyamaze, nchi itakuwa mbaya. Hata leo mtu kama mimi Sunday leo nikitoka, bado kutakuwa na watu, bado nchi itaendelea.
Naam.
But lazima leadership lazima turekebishe. Na kama tukisema hii government ni mbaya, hatusemi. Kuna time nilikuwa nakumbuka, kuna time Moi alikuwa anaenda, watu walikuwa wanasema Moi akienda nitakuwa next. Kweli tumekuwa na president wangapi tangu Moi aende? Si ni wengi?
Wengi sana.
So mimi naambia vijana tujikaze, tuko karibu. Sasa tuko karibu kufika penye tunataka. Sasa at least vyama imeanza kuongea mambo zetu saa hii. Sasa at least saa hii Sunday mimi naweza vaa tai nikuje TV47 juu ya Gen Z. So penye tumefika mahali pazuri tu, ni kusongesha tu kidogo tu tutoe serikali. Na tukisema tunatoa serikali tunatoa.
Na hili swala la ukabila mtavunja namna gani hiyo?
Ukabila tayari ishavunjika tayari, because saa hii ukiona Gen Z wakienda pale wako tribeless. Wako yani hao watu ni watu wa juu. Mimi nimeenda kudemonstrate, haujui huyu ni kabila gani, huyu ni kabila gani. But serikali ndio inajaribu kurudisha mambo ya ukabila. Hizi political party ndio unaanza sikia ile kabila fulani kabila. Ni kama ndugu yetu amesema wakati Ojwang alikufa, alichangiwa na kabila zote. Sasa KK amekufa, ni kabila zote. But tuko na vijana but bado uzee iko ndani yao kama hawa. Uzee iko ndani yao, wako na ukabila.
No.
So sisi tunazidi kumaliza.
Kumaliza.
So sisi tunasema tu tusonge tu, tusonge tu mpaka tu, na kwa zile mavyama zao ndo tutaingia. Na kuna mwenye amesema hapa ati tuko na vyama tu mbili. My friend, enda political party kuna ile ina register leo. Kila siku registration inaendelea na tutasonga nao mbele, kusonga kusonga.
Naam.
Zidini kuongea nyinyi.
Dada.
Msidanganye hapa.
Asante sana Bwana Paul. Mi kenye nataka kusema, tuko hapa sisi wote Gen Z na tunaongea na tunahypiana, you get. But politics is a game of mind. Tukianza kuangalia wenye walipata uongozi akina Jomo Kenyatta, kuna venye walipelekana na wazungu ndo wapate hizo seats. Mmeget? So mi kenye naweza sema tunataka change, ni ukweli, but what I think for us, tutaongea but we are too emotional. Politics haitakangi emotional, and even leaders know we are emotional. So that is how wanajua venye hawa tutawapeleka hivi juu tuko very emotional. Wanajua tuta hype. Kama sahii tunaweza sema tutapiga kura. Unajua ni sahii tutasema tunataka tutoane, alafu 2027 wenye wako hapa sahii tutakuwa tuna hype watu tukiwa kwa kitanda na wifi tukiangalia line zinapangwa, lakini hatutaenda kupiga hizo kura. First of all, we are very emotional na tunajua kuhype na mahashtag. Hashtag haita change nchi. Hata tutume 1 million hashtags. Tunataka watu serious, and politics is a mind of game. Ukiangalia di Mwai Kibaki, ni Jaramogi Odinga alimuona akamvuta. Mumeget? So kama ni unaomba uingie ODM, wacha nikwambie, these people are desperate.
Na ukionekana wewe ni kiongozi unaweza simama. Wacha niwaambie, hata ukienda sahi kwa Ruto aone unaongea, aone wewe unaweza simama. Yes, anataka kurudi. Wewe unataka kusimama kama senator, unataka kusimama kama MP na wewe ni anaweza taka ukue. We are so desperate, we want changes. It does not mean even if it is having lunch with the enemy, but you know your goal. Enda ukule na yeye, lakini ni change tunataka. So hadi kama ni hizo political seat, let me tell you, mimi sisemi kwa ubaya, enda. The price is too much. We cannot have like, we cannot sit there. Hatuna option. Place tumefikishwa sahi, hatuna option ati tutaringa, ati tusiwezi ingia ODM juu sijui kuna nini. Na hiyo yenye ndugu yangu amesema muende enda nazo. But one thing ni we have to be in those seats. Changes zinakuja. Angalieni kama Ndindi Nyoro. Si ni kijana kama sisi. No matter the noise, no noise, yeye bado kwake anakutengeneza. Kwa hivyo inamaanisha you just have to be on that seat, in that table of change. It does not matter utaingia na Kalonzo. Unajua sasa sometimes we are too emotional, tunaangalia ni Matiang'i, ni chama ya Matiang'i, nikiingia ni nini. You know what you want. And these leaders, wacha nikwambie, kama kina Jaramogi Odinga waliona kina Mwai Kibaki from afar, they can spot leaders. Wacha niwaambie, hata sahii wanajua kuangalia huyu ni kiongozi, huyu si kiongozi. Hadi Ruto alivutwa, alionekana. So some of us Gen Zs tunaongea but we don't know politics. We don't have the criteria to be leaders, but we want change. Na our leaders wamestudy, wanajua ni kiongozi tunamvuta. So hata sahii unaweza sema mimi nataka kusema MP, kuna kiongozi fulani anajua kale kasichana tumeona ni tutavuta. And that is how we will get into those seats. Let's stop being emotional. But let's be serious. Mmeelewa? Hii mambo ya ku hype up. Na mimi kitu moja nitaambia Gen Z, hatutaki hashtags. 2027 hatutaki hashtags. Uko kwa wifi kwa nyumba unaangalia viongozi. The same way mnapiga makelele sahi. Una venye kiatu inatufinya. 2027 mkue hapo mbele, and our leaders, let's support them. Kama venye anasema inject party sites, it is a joke. It is a joke because we got into it emotionally, because it is a movement. We want to see sisi ni viongozi, tunataka kuwa na chama yetu. Acha niwaambie, hadi mfungue chama 20 na nyinyi Gen Z and you are not serious, zitaanguka. You might enter into ODM. Kuna watu wamementoriwa. Sifuna is that because alikuwa na Raila Odinga. I love the problem, you don't want to be told. All of you mnaona nyinyi ni viongozi, hamtaki kufunzwa. Sifuna is the way he is because amefunzwa, ameangalia baba. Sisi tunataka kuwa viongozi lakini no one is mentoring us. We want to just get into power. Tuangalie si ni change tu. Unadhani governance, unadhani barabara zinakanga tu hivi parliament unasema acha barabara ya Roysambu itengenezwe. Si hivyo, you have to know a lot of things before becoming a leader. And that is what we are telling Gen Z. And if we have people of our own, if we have people tunaona tunaweza wa push, let us push them. Hata kama tutakalia presidency, kuna senators, kuna MPs, kuna MCAs. It's not a must ati change itokee kwa president. Huku chini kuna watu wako universities wenye leadership is in them. So tuache mambo ya and let's please, I mean, nataka kuambia stop being emotional. Hii kitu mind game. The same, and get to study. Most of us tuko Gen Z, we don't know even how our country, we don't know even where Ruto came from. Unajua tu Ruto president. Go study him. You study your enemy before you beat him. You cannot make noise what you don't know. So that is what I'll just say.
Very emotional, kaka.
Okay. Kwa mimi nitasema kuna saying ya Kiingereza inasema, "Be careful of anyone who speaks your language when they need you." That is what, hiyo ndio our leaders wanafanya saa hii. Wanaongea ile lugha ambayo sisi tunataka kusikia, lakini hawamaanishi kile ambacho wanasema. Kama unajua kama hawa viongozi wangekuwa wazuri sana, wangetokea waseme tunataka kusupport Gen Zs. Tukuje tufanye fundraising na Gen Zs, nyinyi muende mfungue political parties zenyu. Tupatane wapi? Kwa debe.
Kwa debe.
Tupatane kwa campaigns. Kama wanasema, oh, tunataka kusupport vijana, tunataka ku include Gen Zs kwa hizi parties, wakuje waseme mnataka parties, we know parties are expensive. Hivi na hivi ndio mikakati yetu kuwasaidia nyinyi kama Gen Zs. Kama si hivyo basi hakuna kazi ambao wanafanya hapo. Because even in these lineups yenye wana create, sijui Kalonzo atakuwa presidential flag bearer, sijui Martha Karua atakuwa kijana ako wapi hapo. In the end watakuja wachague CS wao. There is no difference ya Gachagua na Ruto. Ruto aliweka Wetangula kuwa speaker, aliweka Amason Kingi kuwa speaker wa Senate. Gachagua anataka kukuwa prime cabinet secretary. Hiyo position ambayo alisema ni a constitutional sahi. Sahi anasema ni it's a constitutional office, lakini yeye mwenyewe anataka kuwa prime cabinet secretary. Kwa hivyo hapo hakuna kazi ambao wanafanya. Kwa hivyo Gen Zs, let us always be careful. Tukue makini sana.
To those people who are speaking our language when they need us. That is the thing. Because hadi hizi parties za vile dadangu amesema, Gen Z hawataki kuambiwa, hawataki kupangwa, wanasema sisi hatupangwingwi. Because ukiambia Gen Z saa hii tunataka tuende hii njia, atasema hapana, tunataka kuenda hii. Hakuna mtu anataka kuungana minds waseme hii ndio njia tunafuata. Gen Zs wenyewe they are very divided. Hadi ukijoin hizi WhatsApp groups za Gen Zs, you'll realize utakuja kujua minds za watu haziko hapo. Most of them right now wana join hizi parties because they are handouts, they are cash. People wana join hii party wanaambiwa nitakupatia 50,000 uende uambie Gen Zs wako wafanye nini, wa join hii party. Hakuna kitu ingine.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Nitarejea hapa kisha nivuke pale na hapa kaka, lakini kwa sasa wacha tusikilize wakazi wa kaunti ya Nakuru wanasema namna gani. Naarifiwa mwandishi wetu Mike Kialo yuko huko. Mike Kialo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze wakazi wa kaunti ya Nakuru wanasema vipi kuhusiana na mada hii komavu hapa studioni, kisha nitakuwa narejea na swali ambalo nitakuwa narejea nayo ni kuhusiana ni kiongozi gani ambaye Gen Z wanataka, kwa sababu tayari tumeona baadhi ya viongozi wamejitokeza. Kuna David Maraga, kuna Okiya Omtatah, kuna Fred Matiang'i na Rais Ruto ambaye anataka kuwania muhula mwingine mwaka 2027. Mike, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tueleze wakazi wa Mombasa wa Nakuru wanasema vipi?
Naam, asante sana Kirobi. Kama ulivyotangulia kusema tuko katika jiji la Nakuru na hali ni kama unavyoiona upande huu kijua kimechomoza, na hivyo basi ninao vijana sawasawa na wakazi wa jiji hili ambao watakuwa wananielezea tathmini yao nzima kuhusiana na vijana wa Gen Z hasa katika suala la kisiasa, waweze kunielezea pengine mwelekeo wao ni gani katika jiji hili la Nakuru. Nikianza na wewe pengine, ukianza na jina lako, pengine mpaka sasa hii unadhani tathmini ya vijana wa Gen Z imefikia wapi katika taifa hili?
Kwa majina naitwa DK ama Daniel Kimani Gitau, kiongozi wa vijana hii kaunti ya Nakuru. Nataka kusema Gen Z ni wengi, kiwango chao saa hizi ni kama 60%, naelekea 60% kwa sasa. Yes.
Pengine vijana wao wamekuwa wakisema kuwa wao hawana kiongozi. Unadhani huu umoja wao wa kusema they are leaderless utawasaidia katika siasa za mwaka 2027?
Wacha niseme nimekuwa kiongozi kwa miaka mingi sana wa vijana, na shida ya vijana ni moja, kuwa maneno mengi kwa mitandao, lakini huku ground unakuta percentage kubwa huwa haipigi kura. Wengi ni adui ya wenzao, na ndio unaona wa they are leaderless, kwa sababu wakisikia mmoja ni leader wao hawataki hiyo, na hakuna any department ama chochote hainaga leader. Kwa hivyo kufikia 20 27 mimi sioni kama bado kutakuwa na changes kama ile tuna expect kulingana na venye tunaona kwa mitandao.
Pengine wafanye nini, wachukue mwelekeo gani wa kisiasa?
Mwelekeo wa kwanza ni wajiamini, hawajajiamini kwanza because wanatumiwa wengi wao. Jambo la pili, wao wenyewe wakubalie wawe na leader wao na wasikize, kusikiza viongozi ambao wamekuwa kama sisi na wengine wako hapa, watusikize ndio tuweze kuendelea na maisha ambayo itawasaidia 2027. Na ikifikia 27 wasirushe kura kulingana na pressure ambayo wako nayo, watoe tuseme kama a good president like President Ruto, waweke president mwingine. Wanasema kama Maraga, tunasikia Kalonzo, tunasikia wengine. La wawe focused because hata saa hii hata wachague nani, wachague chama na pressure, waangalie kiongozi ambaye yako pressure inakuja kwa sababu wanasaidika vile. Asanteni.
Naam, asante sana. Nikiungana na kijana mwingine, ukianza na jina lako. Vijana wao wamekuwa na umoja, wanasema they are working as a block, they are leaderless, hawana chama. Lakini vile vile ili kuweza kutatua suala la uongozi katika taifa hili lazima kuwe na kiongozi ambaye yuko katika chama. Unadhani umoja huu wa Gen Z utawasaidia kufua dafu?
Ukosefu wa kwa majina kwanza ni Kennedy Langat, Youth President, natoka Nakuru County, Nakuru Town West.
Maoni yangu ni kwamba ukosefu wa kiongozi katika kikosi cha Gen Z kwanza ni it is an advantage but it is also an undoing, kwa sababu wakati hatuna kiongozi inamaanisha kwamba mambo yanafanyika spontaneously na kwamba ni vigumu pia kudeal na ile kikosi na maybe kuizima kabisa kabisa. Lakini pia ukosefu wa kiongozi pia kuna vile inagharimu kidogo, kwa sababu pia inakuwa vigumu labda kupanga mambo, inakuwa vigumu kuandamana na kuelekea mwelekeo mmoja, kwa sababu tunaona pia watu wanaenda wakirudi kwenye kabila zao kwa sababu ya ukosefu wa kiongozi. Kwa sababu kama hatuna aspirant ambaye labda ni Gen Z, inakuwa vigumu kidogo ile kusolidify ile voting block ya Gen Z.
Pengine wachukue hatua gani kama vijana ili kuhakikisha kuwa hawawezi kugawanywa katika misingi ya kikabila na kisiasa?
Ili kutogawanyika kwa misingi ya kikabila inahitaji ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu Wakenya generally kidogo ukabila iko juu sana, lakini ikiwezekana, ili ndio tuweze kuavoid mambo kama hayo, ni vijana wale wenzetu ambao labda wako na uwezo ya kusimama waweze kusimama kwenye position zile, alafu pia waweze kusolidify vijana, sio kwa misingi ya kabila, but wawe wanaongelesha kwa misingi ya mambo ambayo wangependa kutekeleza. So iwe ni agenda based na isiwe ni kwa sababu mimi ni kabila fulani, kwa sababu saa zingine pia sisi viongozi wa vijana saa zingine tunajaribu kuzungumza, tunajaribu kufanya jambo, lakini pale unapojaribu kitu na saa zingine mtu anakuona anauliza jina lako na yeye pia tayari anakuweka kwenye kabila fulani, unajibiwa kwa sababu ya ukabila. So bado kidogo inabidi labda viongozi ambao tuko nao wa vijana inafaa tuwapatie support kubwa na tusiwa classify kulingana na kabila yao.
Pengine idadi kubwa ya vijana katika taifa hili ama kura nyingi zimebebwa na vijana. Kila chama cha kisiasa kinatupa ndoano, kinatupa mahindi kwa hawa vijana. Pengine waweze kutumia mbinu gani ili kuhakikisha kuwa vijana hawa wanaweza kufanya maamuzi ambayo yanastahili?
Nimeona kama chama nyingi kuna zile mbinu ambazo wangeweza kutumia, lakini wengi wao bado ninaona kama wana ukabila sana, wale viongozi wa hizi vyama, na vijana wengi tungependa kuona action, hatungependa kuona mazungumzo mengi. Actually ile kitu ambayo kidogo imejaribu kufurahisha, though pia hatujamkubali sana kwa sababu ya mambo ambayo alifanya, ni Matiang'i, kwa sababu ya ile action. Kuna vile alikuwa na action kidogo, lakini pia hatujamkubali pia kwa sababu ya ile kuna zile madhara ambayo alifanya wakati akiwa kwenye uongozi. So ile kitu ambayo vijana tunataka ni action iweze kuonekana. So it should not be seen to be doing, to be working, but it should be working. Tunataka kuona kitu ikifanyika.
Na Mkirobi, kabla ni peane usukani kwa Mbai, pengine nikizungumza na kijana wa mwisho, Gen Z, kumekuwa na vijana ambao ama viongozi wanaosema kuwa ni viongozi wa vijana. Amejitokeza Okiya Omtatah, amejitokeza aliyekuwa jaji mkuu Maraga. Pengine vijana wanamtaka kiongozi wa aina gani katika taifa hili?
Kwanza kabisa langu jina ni Kipkorir Desmond alias Dudes Collection. Kwanza kabisa ningependa nitoe hoja yangu as per Gen Z vile wanataka. Actually, wale watu umeniambia, those people have been in government, the likes of Riggy G, the likes of Matiang'i, na ma-Gen Zs wamesema they don't want anyone who has participated in any government. So kulingana na hiyo, if at all hatutakuwa na mtu, a different person, a new person, a new blood in leadership, our Gen Zs hawaja exhaust their alternative, because actually they need alternative leadership. So kulingana na vile naona mimi hapo mbele, kama hatutapata a new person, hao watu watasema tu warudi kwa Ruto.
Swala la ambalo wamekuwa likipigania zaidi vijana hawa ni swala la ajira, lakini Rais Ruto vile vile amekuwa akibuni nafasi za ajira kidijitali, vile vile affordable housing, vile vile vijana pia wamekuwa wakipata nafasi kwenda mataifa ya nje. Pengine ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi Rais Ruto hajafanya ambacho mnakitaka afanye kuhusiana na swala la ajira kwa vijana?
Unaona sasa, most of the issues imefanywa na serikali, but kama vijana tungalipenda sana tuitwe kwa meza. The way some of the things are implemented is not good at all. So we need to be given, we need to come on board so that also As they are going to implement whatever new they are brought on the system, we are part and parcel of it, so that vijana wa feel actually wako na hiyo uongozi. As you see, mambo na affordable housing, most of these people, they are graduates. So huwezi peleka mtu afanye kazi ya masonry. Kuna mambo yale yanafaa ifanyike na vijana so that they feel impact, kweli kuna ajira.
Naam, asante sana. Kirobi, umeweza kusikia kauli ya vijana na wakazi wa jiji hili la Nakuru. Ukisikia maoni yao wakisema ili vijana hawa basi waweze kukaa pamoja, manake wana kura nyingi na ifikapo mwaka 2027 basi watakuwa ni wa kufanya maamuzi ya busara, na hivyo basi wamehimizwa kutogawanywa katika misingi ya kikabila au misingi ya kivyama. Vile vile wakisema katika suala la ajira wanafaa kuletwa mezani ili kuhakikisha pia maoni yao yanasikizwa ili katika tu hali nzima ya kuweza kuhakikisha suala la ajira linaweza kumalizwa ama ukosefu wa ajira unaweza kumalizwa katika taifa hili. Na hivyo basi, Kirobi, niruhusu nipeane usukani kwake Mbai akiwa kaunti ya Machakos. Nicholas.
Nama, shukran sana na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Katika siasa za hapa nchini Kenya, kwa muda imekuwa ni siasa za wanasiasa wale ambao ni wakongwe waliofahamika, wanasiasa wa zamani, lakini katika ramani mpya ya siasa tumeshuhudia siasa za kizazi kipya cha Gen Z ambao wamekuja kwa mvuto mkubwa na wanasemekana kwamba mwaka 2027 watakuwa na usemi mkubwa katika uchaguzi ujao. Lakini tumeona vyama vya kisiasa pia vikijaribu kuwavutia upande wao, maana kila mwamba ngoma huvuta upande wake. Je, 2027 mambo itakuwa vipi? Gen Z itakuwa na nguvu ambao imekuwepo au itakuwa namna gani? Hapa katika kaunti ya Machakos nimebahatika kuwapata wananchi ili kuweza kunifahamisha wao wanahisi vipi kuhusiana na swala nzima la vyama vya kisiasa kuweza kujaribu kuwavutia wana Gen Z upande wao, na pia wana Gen Z wataweza kufika 2027 wakiwa na ile nguvu walio nayo. Karibu sana, fahamishe kwanza jina lako, angalia kamera.
Kwa majina naitwa Samuel, mkaaji wa Machakos. Mimi kulingana na hiyo maoni ya ma-Gen Z, ma-Gen Z walianza vizuri sana na walikuwa na nguvu, na kulingana na vile vyama vingi sasa zinavuta Gen Z pande zao, naona hii itadilute hiyo nguvu ya ma-Gen Z, kwa sababu unapata ODM inavuta wa Gen Z upande yao, Wiper inavuta Gen Z upande yao, ile hapo upande wa watu wa mlima wanavuta Gen Z upande yao. So hii itakuja kuaffect hii nguvu zao, kwa sababu sasa hii ukiangalia venye mambo iko, ukiangalia upande ya kama wa ODM wale wa hiyo upande, sasa hii ukiona mambo ya maandamano unaweza pata hawawezi kujitokeza. Kwa sababu gani? Unapata viongozi wao wa hiyo chama ODM haiko kwa haiko iko wapi? Iko kwa serikali, so hawezi wakajitokeza kuandamana. Ukiangalia upande ya mlima, kwa sababu mtu wao hayuko kwa serikali, alijiondoa kwa serikali, ikiitwa maandamano sasa wanatoka wanajitokeza wengi, wanakuja kuandamana. So hii mambo ya vyama itakuja kuharibu hii nguvu ya ma-Gen Z na watakuwa na nguvu 2027.
Na labda pengine Bwana Sam, tukielekea 2027 unahisi kwamba Gen Z kujiunga na vyama vya kisiasa kutajenga kwa kiwango fulani vyama vya kisiasa ambavyo vimekuwa vimedorora ama vimekuwa vina nguvu?
Mimi kwa upande wangu naona itajenga, kwa sababu sasa hii wale wataandikisha kupiga kura watakuwa wengi, na so utapata watakuwa wamejiongeza idadi yao kwa hizo mavyama. So idadi yao ma-Gen Z wataongeza nguvu, lakini hao hawatakuwa na nguvu yao wenyewe kwa kujisimamia wenyewe.
Naam, tukimalizia kwa desturi ya kawaida hapa nchini Kenya, vijana wengi wamekuwa hawana kadi za kupigia kura, lakini wao ndio katika mstari wa mbele kuingia katika siasa, kuingia barabarani na masuala kama haya. Hivi wewe kama mtu ambaye umekuwepo katika siasa, umetizama masuala haya, utuambie vijana vipi wa Gen Z kuhusiana na nguvu ya kuwa na kadi ya kupiga kura?
Mimi ningewahimiza tu wa Gen Z wachukue kura. Mara mingi unapata wale hao wa Gen Z ndio wengi hawana kadi ya kupiga kura, na hii ilikuwa inatokana kulingana na venye matokeo ya kura ya uchaguzi venye inakuanga inaamuliwa, kwa sababu wanaona wanajitokeza wale wanapiga kura wanajitokeza, wanaenda wanapiga kura, alafu baada wakati wa matokeo, ile matokeo inakuja kutangazwa, inakuja unapata inawavunja moyo, kwa sababu vile wamepiga kura wakitarajia wanapata matokeo iko tofauti, na hii ndio imefanya watu wengi Siku hizi wanaongea tu, wanajitokeza, lakini hawezi wakajitokeza kwenda kuchukua kura.
Mwisho kabisa, 2027 Gen Z wakienda na chama chao cha Gen Z, kama wana Gen Z, watu ambao hawana ukabila, wao ni Gen Z, unafikiria kwamba itaathiri chama kama ODM, chama kama Wiper, kama DCP na vyama vingine ambavyo vimekuwa nchini kwa muda mrefu vikisimamia masuala ya uchaguzi?
Majenzi wakijisimamia wenyewe na wachague mtu mmoja au wanaweza kufanya mabadiliko kubwa Kenya wakiwa watajisimamia, kwa sababu hao ndio wako na idadi kubwa, na wakijiamulia na wachague mtu mmoja watakuwa na nguvu kuliko kushinda hao wengine.
Naam, asante sana kwa maoni yako kuhusiana na swala nzima ile ambalo tunalizungumzia. Ndio taswira ilivyo hapa katika mji wa Machakos, tukizungumza na wananchi kuhusiana na swala nzima la wana Gen Z, tukisubiri ikifikia 2027 majaliwa itakuwa namna gani. Mimi ni Nicholas Mbai, naregesha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbai ukiwa maeneo hayo ya Machakos. Na arifiwa pia katika kaunti ya Mombasa kuna vijana ambao pia wangependa kuzungumza na waandishi wa habari. Mwanahabari wetu Quinto Wafula yuko huko. Quinto, vijana wa kaunti ya Mombasa wanasema nini kuhusiana na mada hii?
Asante sana Paul Kirobi kutoka kisiwani Mombasa. Hapa vilevile kuhusisha mmoja kati ya vijana wa Gen Z ambaye ameonekana sana akijihusisha katika maandamano ya Gen Z, akijitokeza mitaani, na tuweze sema vilevile kwamba yeye ni sauti ya vijana katika eneo hili. Labda tuweze tu kumhusisha, anza tu kwa jina, utuambie jina, unaitwa nani kwa mtazamaji?
Kwa majina mimi naitwa Charles Musyoka Mutisia, lakini hiyo ya pili ya kutoka penye nimetoka mimi kama Gen Z sitambui.
Aha.
Ukiniita Charles nitaridhika.
Labda vijana kuhusishwa katika vyama vya kisiasa utaathiri vipi uchaguzi wa mwaka 2027?
Mwanzo ni chama kipi ambacho kimehusisha? Ni chama cha ODM.
Ehe.
Na tukiangalia kwa hesabu kuna kitu ambayo inaitwa probability.
Naam.
Hicho chama, ule mkutano ambao ulitendeka pale Nairobi ulikuwa na vijana wangapi? Hawakuwa hata 20. Kwa hivyo kusema ukweli hakuna chama ambacho kinaweza meza Gen Z, wana Gen Z. Kwa hivyo wanatutafutia tu mbinu za kujaribu kujua siri yetu, lakini sisi siri yetu hatuifichui sahihi, tumenyamazia, tutakuja kwa surprise 2027.
Labda unahisi vyama vya kisiasa kutaka kuchukua Gen Z kuwaingiza, labda utavunja huu muungano wa Gen Z ama kutakuwa vipi?
Wacha niambie vyama vya kisiasa na sijui kwa nini unasema vyama vya kisiasa.
Aha.
Ni ODM tu inajaribu kufanya hii maneno, na mimi nikiangalia ODM ni kama wametumwa.
Aha.
Kuna bageni ni hao ambao walifanya na rais, ni kama pia wametumwa, wanaulizwa mbona tunaona mambo yenu ambayo mlituahidi sisi tukaweka kwa mfuko tukawapatia wizara, mbona hatuoni mkifanya kazi na interest yetu? Kwa hivyo mimi sio ni chama ambacho kitajaribu kumeza wana Gen Z, na nina uhakika kabisa wafanye nini. I'm telling these parties, the political parties, especially ODM, you're fighting a losing battle. Sisi hamwezi tuweka kwa mfuko, bado tuko intact na tuko na umoja, because you cannot predict us. Hawezi predict Gen Z. Kama sasa najua wanasema kwamba tumeisha. Kama sasa wanasema tumemezwa na vyama, lakini tutaamka siku moja na mtajua kwamba hatujamezwa na nini na vyama.
Labda Gen Z tutarajie labda kutakuwa na misingi yote ya kikabila ndani ya Gen Z ama ni vipi? Unahisi kwamba Gen Z hakutakuwa na ukabila?
Nikianza nimekuambia kwamba mimi naitwa Charles, na nikakwambia yale majina ya penye nimetoka sitambui.
Aha.
Maanake sisi tunajua kwamba kinachotumaliza hapa Kenya ni ukabila, na hatutataka kupiga siasa za ukabila, hatutataka kugawanywa kikabila. Sisi kama Gen Z kura zetu ni takriban milioni 7, na kama kuna probability ambao wataweza kumezwa na ukabila, mimi nataka kuwashua Kenya mzima hamtaweza kupata kura hata milioni 1 ya wakabila wale ambao wamejawa na ukabila wale kwenye Gen Z, haitafika milioni 1. Kwa hivyo tuseme kwamba tutakuwa tuna bargain na milioni 6 na bado tutakuwa na intact. Sisi ukabila utatumeza kabisa.
Mwisho tunapomalizia, labda nikuulize tu labda mwaka wa 2027 Gen Z watamuunga nani, ama kwa wale ambao waniaji ambao wamejitokeza, wewe wahisi kwamba Gen Z wataunga mkono mwaniaji yupi na ni mbinu zipi ambazo mwaniaji huyo afaa kufanya ili aungwe mkono na Gen Z, ama unahisi kwamba Gen Z watakuwa na mwaniaji wao wa urais mwaka huu?
Mwanzo nataka nikuambie kwamba sisi kama Gen Z, hilo ni swali zuri kabisa. Sisi kama Gen Z 2027 tunachotaka sahii hapa Kenya tuko na opposition mbili. Tuko na opposition ya kina Gachagua, kina Matiang'i ambao naona wameungana, kina Maraga wako ndani, Omtatah wako ndani, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka yuko ndani, na pia kuna upinzani wetu sisi kama Gen Z. Sisi tunataka mtu ambaye anazungumza sauti moja na sisi, na si eti kwamba unazungumza sauti moja na sisi and you're an hypocrite.
Naam.
Umeona? Kama upinzani ambao uko wa hii one term movement ambao pia sisi tunasema ni one term kwa rais wa Kenya, tunaomba, hatutaki sisi hypocrisy ndani ya opposition yenu. Kwa hivyo kama hakuna hypocrisy, sisi tutafanya kazi na mtu yoyote anayesema kwamba leadership ya Kenya inataka kubadilishwa, leadership ya Kenya inaendelea vibaya.
Naomba ujibu hili swali mwisho sasa tunapomalizia. Mwaka wa 2027 Gen Z watakuwa na mwaniaji wao urais ama watasimama nyuma nani kulingana na wewe?
Mwanzo interest yetu sana sana ni kuoccupy parliament. Ulituona tulio occupy parliament, tukaenda tukakula mchele, tukaenda tukafukuza wabunge. Sisi kitu ya kwanza mahali ambapo kuna uovu mbaya sana ni parliament. Kitu ya kwanza sisi tutasimama kama Gen Z, kama mimi pia nitasimama kama MP ili niweze kutumwa pale kwenye bunge. Maana ile bunge kama tutabadilisha bunge, miswada ambayo inaumiza mwananchi tutaona ikipita. Kwa president kwa sasa hatutaweza kusema, manake tunajua hii serikali mnatufinyilia kwenye ukuta ili tuseme kwamba Charles ndo president na Charles mwenyewe aanze kutafutwa na pesa, nianze kununuliwa Prado kama mapasta venye wananunuliwa Prado, nianze kupatiwa milioni 20 kama makanisa.
Asante sana.
Kwa sasa hatusemi ni nani president wetu, liwe liwalo, mtufinyilie, mtujaribu, mfanye nini. We won't reveal our president. Kwa sasa ni opposition.
Thank you so much. Asante sana Bwana Charles.
Hatutaki Prado sisi za Bwana Kasongo.
Asante sana Bwana Charles. Kirobi, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa. Charles anahisi kwamba Gen Z wana sauti na kwamba umoja wao utaweza kubadilisha taswira katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kutoka kisiwani Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio. Sawa.
Asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kusemezana na baadhi ya vijana wa Gen Z katika kaunti hiyo. Kumbuka mada hii nzito inaendelea hapa studioni kupitia kwenye mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa Twitter ni @TV47KE, @PauKirobi. Na mimi narejea hapa kwa kaka, kisha nielekee pale, kisha niruke kule nyuma. Ndugu, ulikuwa na jambo?
Asante sana Bwana Kirubi.
Naam.
Nimesikia kwa yale ambayo ule mmoja wetu Bwana Gen Z kutoka Mombasa venye amesema Bwana Charles. Sisi kama vijana yafaa tujiulize mbona hizi vyama za kisiasa zinapenda sana kutuengage as at now. Yafaa tujiulize why are they desperate for us? And tukishajiuliza hilo swali tutakuwa na jibu la kujua ni vipi tutakuwa na uhusiano na hizi vyama. Kitu mimi naweza sema ni sisi yafaa tukuwe na chama yetu, na ile chama ndio itatupea uwezo ya kunegotiate na zile vyama zingine ndio tuweze kupata positions that matter in those parties or in the government that will be there. Na tukiwa na chama yetu pia tutakuwa na uwezo ya kucontrol venye wale waaniaji maGen Z wenye watakuwa wanawania zile viti zozote zile katika eneo, katika wadi ama eneo bunge, tutakuwa na uwezo ya kucontrol because at now hizi vyama
Lakini mulikataa chama ya Morara.
Morara hiyo chama yake bado haikuwa registered. Unaona?
But the earlier the better.
That is it. That's how things happen then. But now ukiangalia Morara venye alikuwa amekuja na ile mambo yake ya chama na pia akakuja akakuwa controlled. Like right now au vigogo wa kisiasa kitu wanafanya, wanajaribu waangalie ni mtu mgani, ni Gen Z mgani ndio kiongozi wa ama Gen Z. So akisha kuangalia, ukishajitokeza, they'll come with handouts, watakuja wakupange ili waweze kuchukua ile umaarufu konayo waelekeze pande yao, ama wanaogopa tukishaungana hivi tuungane na tukue na mwelekeo ambao unaonekana, mwelekeo ambao ni thabiti. Ile ndio uoga yenye serikali iko nayo na wale vigogo wa kisiasa wako nayo. So kwa sasa sisi tukiwa na uwezo ya kujitengenezea chama chetu, Kama ni gari letu ambalo liko na maono yetu, tutakuwa na uwezo wa kupatana na zile vyama zingine ambazo we share common cause, you get. Tukikuwa na chama chetu, tutakuwa na uwezo ya tukienda mahali nao. For instance, kama 2022 kulikuwa na ile mambo ilikuwa inafanyika kama zoning. Zoning, we are able to negotiate na ile chama tunajua hii chama iko na azimio kama zile ambazo sisi tuko nazo. So we can negotiate for positions ndo to ensure vijana ma Gen Z pia wanapata uwezo wa kuwa kwa zile positions zenye their decision making positions na bado policies zenye zitasaidia nchi. Nikiongezea kwa hilo, unaona kitu yenye serikali inaogopa ni kuwa na ule mwelekeo ambao vijana mwenye uko formidable, uko formalized. Ukiangalia kama National Youth Council, it has not been operational for the last 12 years because wanaogopa through the National Youth Council vijana watakuwa empowered, watakuwa na uwezo wa kutoa maono yao katika sekta zote za kiserikali. Unaona? So kitu yafaa tufanye ni tukue formalized. We formalize ourselves so that we can negotiate for anything that is there on our regards.
Naam, ndugu.
Asante sana, Bwana Paul. Wacha niseme ya kwamba vijana katika nchi ya Kenya tunafaa kuwa na msimamo. Msimamo ndio utakaotuwezesha kubargain for resources, kubargain hata tukiingia tukijoin hizi political parties. We have many political parties. Kuna ODM, kuna Wiper, kuna UDA, kuna DCP, kuna chama mingi. PLP iko, nimekuwa nikiitiwa ticket. Kuna chama zingine pia zinaniitia ticket. So tunafaa kuwa na msimamo kama tuna join hizi political parties. Wacha tusiruhusu kumezwa na hao viongozi. Wacha to make sure tunapigania wananchi. Tusijoin hizo parties hata kama tuna form, hata tukiform our political party kama Gen Z, wacha to raise our voice. Let us fight for the resources. Let us fight for the opportunities for our young people. Hicho ndicho kitakacho tuwezesha kukuwa na voice katika nchi ya Kenya.
Na tayari wanasiasa wameshaanza kampeni ya mwaka 2027 na wagombea wa urais tayari wameonekana kujitokeza. Kunaye David Maraga, kuna Okiya Omtatah, kuna Fred Matiang'i, kuna Rais William Ruto. Sijaona Gen Z ambaye amejitokeza.
Acha niseme ya kwamba Gen Z bado hawaja
Wajaamua.
Wako ni venye media inawafikia wako.
but.
Yes, kaka.
Kwa majina nilikuwa nimesema naitwa Nicholas. Na sasa Paul, nataka nijibu mwenzangu hapa, alikuwa amesema Gen Zs wanaambiwa imefika mahali almost wapate kitu ambayo walikuwa wanawinda, but ikifika mahali wana withdraw back. Huyu ni mwenzangu wa Bunge la Mwananchi, but ikifika siku ya maandamano, tuko na vijana wengi ambao wanadanganywa, wanafanyiwa uchochezi na viongozi kuwa twende maandamano, but ikifika siku ya maandamano au wenyewe hawaendi. Na umeuliza swali mzuri sana kuwa Gen Zs ni watu ambao wanapinga kila kitu, and umesikiza hapa mtu anakuambia hatutaki serikali, but ukimuuliza ni nani unataka na umewapea options clear kuwa umesema Maraga, Kalonzo, nani, but hawasemi ni nani wanataka. Hiyo syndrome inaitwa oppositional defiance syndrome. Hiyo ni tabia ambayo unapinga kila kitu but usemi ni nini unataka, kubehave kama mtoto mdogo. Acha nikuambie, mimi sitaki kuficha hapa. Yule mtu ambaye anapeleka Kenya mbele, mule mtu ambaye analeta answers ambazo za Gen Z wanaulizia, mambo za ukulima, rais ameleta William Ruto. Mambo za education, William Ruto ameleta. Mambo za healthcare, William Ruto ameleta.
Ai, yamekuja kweli.
Hizo ni vitu ambazo ukitupea options kama Kalonzo. Kalonzo amekuwa deputy president for a very long time, for 5 years. Ile kitu ambayo unaweza mkumbuka naye pale Machakos, alijenga Manyani Prison, akajenga Machakos Women's Prison. Ile kitu ambayo unaweza kumbuka Maraga naye ni kunullify an election. Huwezi niambie wewe Paul unapewa kuwa rais kwa sababu ya kuwa journalist. That's your job and a prerogative. Tukienda mtu kama Matiang'i. Matiang'i sasa anataka kujifanya to be too sanctimonious, kuwa anakuwa too holy, but pia yeye pale vile alikuwa cabinet secretary wa interior alikuwa na makosa zake. Huyu rais ambayo tunamkemea hapa, tunasema hatumtaki, dola saa hii imestabilize. Inflation rate imetoka 9.3 to 3.0. Hiyo hatuwezi kuwa tuna analyze our economy na emotions. Kuna kwanga quantifiable na measurable measures kama GDP ime increase from 114 to 131. Hivyo ndio inatakikana. Yes.
Pole venye tumesema Paul, I think kenye tumesema ni mtu ana deliver penye yako.
Yeah, thank you. Thank you.
Wala kwa president.
Before tuende kwa wenzetu ambao kwa mashinani, kuna swali ulikuwa umeuliza ukabila and opposition wanajipangaje? Bwana Paul, ukabila Kenya umepeleka mizizi. Na saa hii,
Hautaisha. Utaisha ama hauwezi ukaisha?
kwa saa hii ni ngumu. Na kwa saa hii wakati ulirealize kwamba Gen Z wanakuja na neno kwamba we are tribalist, wali convert wakakuja na mbinu nyingine, ndio ukaanza kusikia cousins.
Simama.
Cousins, nataka wale wenye wako na cousins waende Somalia na wasema hi cousins. Hawatasema because cousins Somalia haitakuwa cousin yao. Wanaendanga mahali penye, yani huu kabila sasa umetoka katika sisi ni Wakikuyu, ni Waluhya, sasa umeenda sisi ni Wabantu na Cushites. Umeelekea hapo penye tuko. So wanakuja na wana convert hii mambo na ukabila katika mbinu nyingine tofauti. Na kila ambacho nataka niambie Gen Z yenye hawana habari, siasa ni interest. You must have interest. My vice chair kwa bunge huwa anasema kila wakati kwa bunge, you must have interest. If you don't have interest, then unaishi maisha mbaya. Unaona hawa watu wote, wanasiasa wote anakuanga na interest yake personal, huwa anaificha. So anakuja na collective interest na anaanza kumwambia kwa manifesto yako vijana nitamfanyia hii, ni collective interest ya amembebea. Lakini yake ameficha, huwa kuna siku atakuja kusema. So vijana, I want to tell you, you must have interest. Can you develop interest? Na hii interest kwanza itakuwa na individual. So what do you have kwa hawa vijana wenzako? Because ukiangalia zile position tunataka zote za kisiasa, kiubunge za almost 200 zile elected, za almost 290 something. Upresident ni moja tu, minister ni 22 kulingana na katiba. So hizi zingine zote unabebea hawa watu. Ukabila Kenya itakuwa ni shida. Kuhusu nani atakuja kuchukua, Tribalist itakuja tu kuplay a big role. Na tunaanza already sahi. There is no way utapita upande wa Kisii land uanze kuambia jambo lingine, mimi natoka Luhya land, mimi ni Wetangula, kuambia kitu, atakwambia mimi ni mtu wa Matiang'i. If you are not listening to Matiang'i, don't listen to me. Ukienda Ukambani watakwambia sisi ni watu wa Kalonzo. If you are not listening to Kalonzo, don't listen to me. Western watakwambia kwamba we are listening to Natembeya. Kama si Natembeya mtusahau. So ukabila bado una play big role in this case.
Unamaanisha kwamba Gen Z hawana option katika uchaguzi wa 2027? Is that what you mean?
I don't think they don't have option. They will just join these political parties and they'll just join this big tribalists.
Thank you so much for tunashukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza I want to contribute. Najua mwenzetu hapa imekasirika kwa sababu sisi tunasimama kuongea, lakini tutaongea tu, ni opinion zetu tunazitoa na pia lazima ukuwe comfortable na hiyo, si ndio?
There's freedom of expression.
Hii country, hii nchi ni yetu sisi wote na lazima u acknowledge kuna watu wanapenda mtu fulani, wewe na wenye upendi. Sasa nataka kuongelea two issues about our choice 2027 na kuhusu hii mambo ya tribe. Kwanza kama Wakenya, okay, Martin Luther alisema hiyo wakati alikuwa anaongea, "I have a dream that one day the children, watoto wa America watakuwa judged by the color of the skin but by the content of their character." So in our context tuko na tribes. Na kwanza ukienda anywhere, just introduce yourself, sema jina yako, mimi ni fulani. Wakisikia tu Wanjala, eh, huyo anatoka wapi? Western. Washaweka hiyo stereotype tayari, watu wa Western wanakuanga hivi na hivi na hivi, hata kwa katika uchaguzi wao wanafanyanga hivi na hivi. So ukabila kuisha hii Kenya si kitu rahisi. Na hata mimi that's why unaona huyu haendi kuvaa Thika ama haendi kuvaa Western, anaenda kuvaa Kitui kwao. Penye akisema wa mkata watajibu, utasikia Nesa. Akienda huko kwetu unasikia, tukienda huko kwetu unasikia ukisema tu Msangalile, washafurahi tayari. Wanajua huyu ni wa nyumbani. Kuna mtu alikuwa anavaa Thika lakini anaitwa Omolo. Sasa unajua hata ukienda kwa ballot watu huko wakiona, "Hey, Omolo, hapana, Omolo atapeleka vitu zetu Nyanza." Hivyo hivyo ndio iko. And before to change it, it take long sana sana sana. And you just have to accept that fact that Kenya hivyo ndio tuko na hivyo ndio mambo imekuwa, na hata 2027 actually vitu zita play along that line. Hakuna kitu mpya utaona tu. Kama saizi unasikia kabila za cousins wanaungana na Wakisii na Watawe kidogo, unapata unaona wanasema Wakale tu sijui lazima watapigia Ruto.
Lakini Gen Z wamejaribu kubadilisha hiyo dhana.
We are trying, lakini hatuna, tunasema tuko leaderless, tuko tribeless, lakini sisi wenyewe ndio tuna propagate hiyo notion ati tuna propagate notion ya tribelessness, lakini sisi wenyewe ndio tunaingia huko nyuma into those tribal sections.
Paul,
Alafu sijamalizia ya mwisho.
Acha nisikie kule nyuma kisha ndarudi.
Ya mwisho kuhusu our choice 2027, nataka kuwa nyinyi wote to line up, to make sure tume line up 2027 to vote na to vote President Ruto. Thank you.
hatuwezi line up na wewe
Wewe. Hoja kuja kukampeni. Kaka.
Mi tu niongee kuhusu, nimesikia bado kuna wanarika wenzetu wako hapa na akili za zamani za Zinjanthropus mindset ya kusema ukabila.
sana. Ni wazee kiakili.
Tukiangalia hii mambo ya ukabila, ukikuja pande za mlima tumeajiri watu wao wa kutoka huko Nyanza, hatuwapigi hata kidogo. Ikifika ni siasa ndo tunataka kuweka ukabila kwa nini? Alafu tuliondoa hii notion ya ukabila, sijui wanataka turudishe kwa nini? Sisi vijana ambao tumeketi hapa leo tunafaa tuwe tukiongea unity, lakini naona tu bado tunataka kujigawanyisha. Mwaka wa 2022 kulikuwa competitors wawili, Raila na Ruto. Wakikuyu hawakupea Mwaura mchungaji, walipea Ruto ama Raila. Mbona? La, hakukuwa na hiyo mindset. Mimi nilijipata nimeenda kwa baba, ni kuangalia ambacho ataleta. Alafu ninasikia mkisema, ndugu yangu amesema hapa, sijui tumeletewa masomo, sijui tumeangaliliwa ukulima na sijui mambo mingi amesema. Ya kwanza, masomo semester inakuja, hakuna help money, lakini tumeletewa kwa kulingana yeye. Tuko na ghost institutions zinapokea pesa mpaka wa saa hii. Tulia. Jambo la tatu, analinda wa Kenya, ndio maana Bridget ako hai, si ndio nataka kutumaanishe. Sisi jambo la nne, biashara hazilindwi, Wakenya hawalindwi. Hiyo ni kumaanisha nini? System haifanyi kazi na haiwezi hata kuendelea hata mara ya pili.
Na hiyo ndio system ambayo Gen Z wanataka kubadilisha.
Yeah. Yes. Na kwa nini wanataka kubadilisha? Angalia, ambao tulisema waondolewe kwa viti, tuliona ni reshuffle imehappen. Hakuna mambo ililetwa. Wakati walileta akina sijui huyu wa Kiambu na nani mwingine Mutahi Kagwe, hawakuletwa walete nini sijui ama kuinua hii economy. Waliletwa ili wa neutralize the politics za Mount Kenya. Ilikuwa ya ku neutralize, haikuwa ya kuinua Kenya. Na mbona alafu tunashangilia? Wazazi wanaumia. Enda pande za Thika leo asubuhi wanafunzi walikuwa barabarani wamefukuziwa school fees, lakini education imeinuliwa. Comrades wameanzia exam zao za KNEC, saa hii kuna elfu na maelfu hawajafanya mtihani wao. Dream zao zimeuawa, lakini tunaongea. Lakini tunataka tuendelee kupigia hii serikali makofi. Nije kwa hiyo jambo la kuchagua viongozi. Tujiulize, tunataka kiongozi wa aina ipi? Si kiongozi wa kabila letu, hiyo si qualification. Na kusema huyu ni wetu, hiyo si qualification. Qualification ni wakati ulikuwa kiongozi mahali, ni nini ulileta? Tunafaa tuangalie hapo. Na wakati ulikuwa chairman wa parastato ama nini, tuambie kama ulikuwa na skando ya uporaji wa mali, wewe tunakuondoa. Juu tunajua ukirudi jambo ni ile hilo tu. Sasa hawa wote tunafaa tuwe tukiwawei moja kwa moja. Matiang'i tumchukue kama Matiang'i, tumwangalie na leadership capacity yake, tusimwangalie na Kikwao na Kikisii. Kalonzo tumchukue, tumwangalie wakati alikuwa vice president, nini aliletea Kenya. Huyu na yeye ameimpeachiwa juzi, tumwangalie nini ametuletea, nini aliletea watu wa Kenya. Tuko na Ruto, tuangalie nini ameletea Kenya. Ni hasara, wazazi wanalia, tumekandamizwa. Leo kuongea tu kidogo uonekane hapa, unalala ukifukuzwa. Kwa nini? Mbona tunataka kiongozi kwanza anaheshimu katiba yetu. No one is above the constitution. Wakati vijana wanainua placards, hatufai kuona polisi akiinua bullet kwetu. Hayo ndo mambo tunafaa tuangalie. We need leaders, not about the tribe they come from.
Naam.
Bwana Paul umeuliza maswali mawili kuhusu Maraga na kina Omtatah and the rest. Na pia umeuliza kuhusu Morara Kebaso. Jambo moja ningetaka kusema Kuhusu Morara, alituharibia system ya financing kama Gen Zs. Sahii ukienda kama pale ndugu yangu anataka kusimama kama MCA, aende aseme anataka kuchangisha ili asimame kama kijana, watu wataanza kusema unataka kukua kama Morara ukuje utuibie. Hiyo ndio kitu moja Morara alitukosea kama vijana. Aliharibu the financing of Gen Zs. Kama sahii ukienda mahali kama sisi kama Gen Z Taifa Talk, tunataka kuungana ili tukuje tu register our political party. But kuna wale watu wanakuja watatuambia kuna trust issues. Hizo trust issues zililetwa na nani? Zililetwa na Morara Kebaso. Hiyo ndio kitu moja. Na hii mambo ya kina Maraga na kina Omtatah, swali ambayo naulizanga watu, kwa nini tu support wale ambao wameserve katika public service? Maraga has served, ameserve katika kuwa judge. Omtatah ameserve katika kuwa senator. Mbona wanakuja kutuambia wanataka kuja tena watu serve tena? Mbona kama sisi wasikuja watuambie tunataka nyinyi mserve, tutawasupport? Kama our mentors wanafaa kuwa katika nyuma yetu, wakuja watuambie Gen Zs go go go, lakini si kuja kutuambia wanataka tena tuwarudishe katika maofisi fulani. Hiyo inakuwa makosa kwa Gen Zs. Yeah.
Kumaanisha kwamba mnaenda kuchagua mtu mpya.
Mtu mpya ndio tunataka. Wakuje nyuma yetu watuambie sisi tumeserve yetu katika huyu ameserve katika judiciary, huyu mwingine ameserve katika senate. Wakuja watuseme nyinyi vijana, since nyinyi ndio mnataka kuongoza hii nchi, mkuje mtuambie ni nini na nani mnataka katika huu uongozi, ili sisi au wako na pesa zao, wameserve, wamelipwa mishahara yao, na sisi tunayo pesa zetu ndizo ambazo zimetumika ili kuwalipa. Wakuja watuambie sisi tumeserve, sasa sisi tunawaondokea katika hii arena. I introduce, because utarealize kina Omtatah, they have activists behind them, activists ambao wana benefit katika maandamano. About even the Maraga issue, Maraga mwenyewe is a technocrat, he knows how to do things the right way, but political space inataka politician. Maraga bado hajakuwa katika ile system ya politician, bado tu anataka kuambia watu constitution inasema kutoka article 1 mpaka ile article ya mwisho. Wale mama wako katika pale kijijini hawajui kuhusu constitution. Aende pale aambie watu sera zake, asikuwe katika TV kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili akituambia kuhusu constitution. He must think like a politician if he wants these votes. Naam.
Dada hapo nyuma.
Asante sana. Swala la ukabila, mimi nataka kusema taifa letu la Kenya limepiga hatua katika mambo ya kikabila. Hatufai ku
Badilisha kipaza sauti kama iko chini sana.
Yes,
Iko on. Yeah. Iko sawa.
Kwa masuala ya kikabila tumepiga hatua, hatuko vile tulivyokuwa katika zile enzi za wazazi wetu na babu zetu. So tusi assume ati at the end of the day tukienda kwa elections za 2027, tunasema obviously we will be doing this on the basis of tribes or tribalism. So tukianza kuassume saizi, that is when at the end of the day we will mess everything. So we have to accept the fact that to may make a step, and even if it will be an impact of 3%, that is an impact, hata kama haitakuwa 50% venye tunataka kwa misingi ya kikabila. Kama itakuwa, lakini afadhali kutakuwa na mabadiliko, haitakuwa vile tulivyokuwa. Na hivyo ndo hatua moja baada ya nyingine tutapata tukisema ni kizazi kingine kitakuja kuona haya mabadiliko. Inaanza na sisi hapa. Tusikuwe tuna assume tu ati the stories of tribalism will not change. If we assume like that, we'll put it in our mind, and at the end of the day when we go there to the ballot, we'll ruin everything. Yeah.
Naam, tumebaki na dakika 2. Tutachukua watu wawili, kaka kule nyuma. Yes, dakika moja, dakika moja pia.
Asante sana bwana. Sawa. Asante sana bwana Paul. First of all, ni kusema these are craft narrative. We know. They are being crafted by NIS. And they are very happy indeed they have delivered on this. Because from Monday To Saturday, we will talk about tribalism. That what they wanted. Walikuwa wanataka mwache tukipatana mahali kama hapa tujiulize sisi kama youth tutafanyia nchi yetu kitu gani tukipewa hizi nyadhifa za uongozi. But instead we are wasting time discussing about tribalism. We have gone into university. Tumeenda vyuo vikuu, tulikuwa tunasoma na akina Mutesia, akina Kiplagat, akina Omondi, na tukajua ni kwamba lazima tukuje sisi wote pamoja, na hakuna kabila hata moja kwa hii nchi yetu ambayo si ya maana. Hakuna kabila hata moja. Na ndio unaona wanasiasa hata wakipewa vipaza sauti kwa mikutano yao, ile kitu ambao waliona Gen Z wanaleta hii tribalism, wanataka kuirudisha. Wanataka kuileta sasa. Wakisema huyu ni mkabila, huyu ni mkabila. Juu waliona ile kadi tumekuwa tukifinyia watu. Na ndio mzungu alikuja hapa akasema divide and rule. Kama watakuwa successful to divide, eventually they will lead us forever and ever. And it is kama hatutachukua hii 2027 as youth of this country, msahau na msahau kabisa. Itaenda na iende forever and ever.
Kaka, dakika moja.
Asante Bwana Paul, kwa majina tena ni Victor. Kwa hivyo ningekuwa na advice moja, kwa sababu kulingana na democracy it calls for the majority for the decisions to be made. Lakini sasa we can be up here, maybe those people in the cities, those who have access to the X and these social media platforms, we advocate for some changes, but then kuna kule grassroots ambayo the change haijafika. So whatever should be done kwa the side ya voters, wacha let us, acha isikwe personal ama a communal vote, ikwe from your personal perspective. Umeona huyu mtu anafanya hivi na yuko hivi as a person. Yeah, that's where we can make the right decisions. Thank you.
Naam, asante sana kwa hoja hiyo. Naarifiwa muda umekimbia sana hapa studioni kwa sababu nimebakisha chini ya dakika 10 kabla ya saa 7. Naam, bila shaka mtazamaji, imekuwa ni kikao hapa kwenye studio za TV47 kuhusiana na siasa za uongozi wa vijana mwaka 2027. Sehemu yote ulipo katika taifa hili, bila shaka umepata maamuzi na mkondo ambao Gen Z wanafuata ifikapo mwaka 2027. Mie sina la ziada kwa sababu wanasema wengi wape katika demokrasia. Kufikia hapo sina la ziada. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, na asante sana kwa kufika kwenye studio za TV47 mchana wa leo. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Mie natamatisha TV47 Matukio hadi wakati nyingine. Pia nitawaalika hapa kuhusiana na mada ya uongozi na siasa. Shukran za dhati.